Nyama katika nyama yangu.
Ujasiri wangu, ulinzi wangu, kumbato langu, mwenzi wa moyo wangu.
Niweke kama muhuri moyoni mwako.
Nam, kama muhuri mikononi mwako.
Na sasa si wawili tena, ila ni mwili mmoja.
Furaha, burudika,
Utoshelevu, amani ya moyo wangu. Save My Marriage. Hapa tunaimarishana, tunakumbushana ule upendo wa kwanza, misingi ya ndoa, ahadi zetu tam tam, na namna ya kufikia malengo ya ndoa.
ili tuliishi ile paradiso ya ndoa halisi, tuzipokee baraka za ndoa kamili na kusudi la kimungu kwetu liachiliwe kikamilifu. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Alhamis na Jumamosi kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 5. Amani iwe na wewe msikilizaji wa 101.1 Zion Impact Radio. Ni wakati mwingine mzuri ambao Mungu ametupa tena kuiona siku hii ya leo tukiwa wazima wa afya. Ninaamini ya kwamba Mungu amekupa neema toka ilipoitwa pale asubuhi, amekutunza na kukuhifadhi, amekulinda hata kama hujapata majibu ya maswali ulionayo, lakini uzima ulio nao tu, hiyo inaonyesha dhahiri ya kwamba mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Na kusalimu sana na kukukaribisha kipekee katika kipindi hiki cha Save My Marriage, kipindi maalum kwa wanandoa. Lakini pia vijana wananiambia, Dada Matilda, unatutenga sana wewe. Basi niwakaribishe sana vijana wale ambao wanakaribia kuingia kwenye ndoa. Basi niwakaribishe leo, nafungua dirisha dogo la wazi, nalifungua kabisa. Karibuni sana katika kipindi hiki maalum. Wewe ambaye unakaribia kuingia kwenye ndoa, umesha chukua hatua kadha wa kadha kuonyesha kabisa tayari unaingia kwenye ndoa. Lakini vijana kama vijana, tafadhali mtakutana na bibie Wende Golden Mpembwa katika ule wakati mzuri wa pambaja. Lakini wengine wote wale ambao wanakaribia kuingia kwenye ndoa, basi niwakaribishe sana. Na lengo la kipindi hiki, msikilizaji wewe ambaye unaungana nami kwa mara ya kwanza, tunaposema Save My Marriage, hatuna maana ya kwamba tunashughulika na ndoa ambazo labda zina matatizo sana au zina shida sana, la hasha. Unajua Biblia inasema unapojiona umesimama basi weka bidii ili usije ukaangukia hapo. Kwa hiyo tupo kujua namna ya kuimarisha. Unafanya vizuri, lakini unafanyaje basi ili ufanye kwa ubora zaidi ili ufurahie. Naona na mwimbaji mmoja akasema usipoangalia vizuri utaenda mbinguni lakini choka mbaya. Sasa sisi hatutaki kwenda mbinguni tukiwa tumechoka. Tunatamani twende mbinguni tukiwa tuna furaha na amani tele, lakini twende na wenzi wetu. Kwa hiyo karibu sana. Na kipindi hiki kinakujia kila siku ya Alhamis saa 3 mpaka saa 5, lakini pia siku ya Jumamosi 3 kamili mpaka saa 5. Na mara zote unakuwa nami. Jina langu ni Matilda Mlai wa JJ, na tunakuwa hapa mara nyingi tunakuwa na watumishi wa Mungu, tunazungumza mada kadha wa kadha. Ninakuwa na kapu pale nachomoa kitu kimoja, tunazungumza na kadhalika. Karibu sana ninapofungua kipindi hiki kwa maombi. Bwana Yesu, ninakukaribisha tena kwenye malango haya. Wewe ni mfalme wa wafalme, tena ni Bwana wa mabwana. Tunapoanza kipindi hiki cha ndoa, ninakusihi Mungu wangu na Baba yangu wa mbingu, karibu mfalme wa amani na amani yako. Karibu tufundishe kwa kuwa wewe ni mwalimu. Karibu tuelekeze, maana wewe ni kiongozi. Karibu ufanye yote ambayo yatasababisha familia zetu ziwe zinakuishi wewe, maisha ambayo yatasababisha ubora hata kwa vizazi vyetu. Ninakukaribisha sana Mungu Roho Mtakatifu, na nguvu zako na uwepo wako na uweza wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba, amen. Msikilizaji, basi ninakukaribisha tena mahali hapa, na wakati huu basi ninapoanza kipindi hiki moja kwa moja, nataka tupate burudani na waimbaji hawa ambao nitakuwa nao leo si wengine, wameimba wakasema, Bwana Mungu, majina yote mazuri ni ya kwako. Unajua Mungu ni mzuri, ana majina yote mazuri. Basi na sisi tunataka tumwabudu na kumtukuza kwa dakika kadhaa hapa. Baada ya hapo nikirudi tunaendelea. Karibu uwe nami.
Wangu.
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu. Yeah.
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote
Majina yote
mazuri ni yako,
e Jehova
muumbaji wangu. Nikupe jina gani?
Yes, God bless you. Usifiwe Yesu. Usifiwe Yesu. Hey.
Wema wako wanijaza moyo.
Wewe ndiye,
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu. Wanitazama kama mboni ya jicho lako. Umenipa ya kuwa kielelezo cha walio
Zaidi ya yote.
Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka inanibariki.
Nimekupata Yesu.
Nimekupata na nikaridhika, wewe ndio ndani ya yote.
Umenipa.
Umenifanya kuwa kielelezo cha walio
Zaidi ya yote.
Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka inanibariki.
Nimekupata.
Nimekupata na nikaridhika, wewe ndio ndani ya yote.
Usifiwe Yesu.
Usifiwe ewe Bwana,
Hey, hey, hey. Wema wako wanijaza
wako wanijaza moyo.
Wewe ndiye.
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu.
Wanitazama kama mboni ya jicho lako.
Ya jicho lako.
Mama, usifiwe Yesu. Eh, ewe Bwana, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiye mchungaji wangu tena kiongozi wa Wanitazama kama
maisha yangu. Tazama kama mboni
ya jicho lako. Haleluya. Sifa kwako Bwana, makofi ni yako Bwana Yesu, wewe mfalme wangu Bwana, pokea sifa Bwana wangu, majina yote mazuri ni yako Bwana,
Hallelujah.
jina mazuri yote ni upekee wako Bwana. Haleluya.
Kipindi hewani ni Save My Marriage, na tunapokuwa hapa sisi wanandoa tunapata nafasi ya kuwa na watumishi wa Mungu ambao wanatupa maelekezo fulani fulani kwa mada ambazo tunakuwa nazo, mazungumzo ambayo tunakuwa nayo, mafundisho ambayo tunakuwa nayo. Yote katika yote ni ili ndoa zetu zifanye vizuri. Na leo nipo na watumishi wa Mungu. Mimi binafsi nawapenda, sijui kama wanajua, yaani nawapenda kweli kweli watumishi wa Mungu hawa. Nilikwambia msikilizaji, unajua ukiwa na jambo zuri bwana, wanasema kitu kizuri share na ndugu yako. Sasa na mimi leo nimepata nafasi ya kuwa na watu wa Mungu hawa. Mimi nimewahi kuwaona kwenye madhabahu kadhaa wakimtumikia Mungu, wakisema na watu kwa habari ya ndoa, na binafsi nilipochukua vitu kutoka kwao vilinipa hatua. Na unajua watumishi wa Mungu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo na wewe nikukaribishe, unaposikia maneno haya kutoka kwa vinywa vya watumishi wa Mungu, uwe na uhakika kabisa ni Mungu anasema na wewe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nafurahi kuwaona tena.
Amen. Na sisi tumepata fursa nzuri ya kuwa na wewe tena leo.
Amina.
Amen.
Karibuni sana katika studio hizi za Zion Impact Radio.
Asante sana.
Naamini mnaendelea vizuri.
Amen. Amen.
Amina. Basi niwakaribishe sana Katika kipindi hiki cha ndoa, ninaposoma meseji za wasikilizaji.
Yeah.
Najua meseji zina mengi.
Yeah. Mm.
Huyu analeta kesi hii, huyu anasema mi nataka niache, huyu anasema niko porini sasa hivi mke wangu ameibiwa, huyu anasema swala la kuambatana limekuwa na tatizo, huyu anasema kuvumilia.
Yeah.
Jamani, dada Matilda unasema tuvumilie. Haya mavumilivu tunavumilia mpaka lini? Sasa mchungaji, karibuni kwanza mtusalimie, alafu baada ya hapo moja kwa moja tuingie kwenye mazungumzo yetu. Karibu.
Asante sana dada Matilda. Bwana Yesu asifiwe kwa wasikilizaji wetu pia.
Amina. Amina, amina.
Kama alivyotutambulisha, mimi naitwa Mchungaji George Mngodo, mchungaji wa hapa hapa kanisa la Zion City Church. Pamoja nami niko na mke wangu mpenzi.
Amen.
Kwa wengine atakuwa mpendwa, lakini kwangu mimi ni mpenzi.
Ndio. Nimeipenda hiyo.
Anaitwa Mchungaji Sayuni Mngodo, labda naye tumsikie sauti yake.
Asante sana mtumishi Matilda, na karibu sana msikilizaji.
Amen.
Jina langu ni Mchungaji Sayuni Mngodo kutoka katika kanisa la Zion City Church.
Amen. Mimi nianze kwa kuwauliza, nyie mna ndoa miaka mingapi?
Mwezi wa 7 ambao ni mwezi huu tarehe
Ndio.
9.
29 itakuwa ni miaka 28 sasa.
Ndio. Wow.
Yeah.
Tarehe 29 mwezi wa 7.
Yes, itakuwa miaka 28.
28.
Natamani ningewapata hapa kweli. Tuzungumze mambo fulani fulani. Kwanza hongereni sana.
Asante sana.
Asante
Kwa kweli hii ni safari ndefu.
sana.
Yeah.
Ndefu mno.
Ni ndefu.
Kule mtaani wanasema mmeupiga mwingi. Maana miaka 28 sio mchezo mchezo.
Sio mchezo.
Mke yule yule, mume yule yule.
Si ndio mchungaji?
Yeah.
Na bado unasema ni mpenzi.
Right.
Unajua miaka 10 tu majina yashaanza kubadilika.
Ni kweli kabisa.
Watu wanaitwa mama nani. Na sio kwamba kwa sababu ya watoto, ni kwa sababu tu kuna ladha imetoweka.
Imepotea.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kweli ongereni sana.
Asante.
Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya hiyo neema.
Amina. Amen.
Yeah, ni neema kabisa.
Si ndio eh?
Yeah.
Amina mchungaji. Mimi nianze hapo hapo. Hapo hapo kwenye miaka 28. Mchungaji, ume experience nini kuwa na Pastor Sayuni miaka 28? Nini umejifunza?
Mimi nafikiri kitu ambacho kikubwa nimejifunza ni nizungumzie swala la change au mabadiliko. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kimemaanishwa kubakia kama kilivyo. Kila kitu kinapaswa kubadilika, kinapaswa kutoka kwenye hali moja kwenda hali nyingine. Na Mungu ana interest ya growth. Anataka vitu vikue, vifikie vile ambavyo anataka.
Amen. Yeah.
Nilikuwa nazungumza asubuhi mahali kwenye kipindi kingine kwamba kuna ile andiko la Ezekiel sura ya 47 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 kwamba maji yalianzia kwenye viwiko vya miguu, lakini yule mpimaji alipokuja akapima tena akakuta yako kwenye magoti, kaja akapima tena yako kiunoni, kaja akapima tena sasa yakawa ni ya kuogelea kiasi kwamba huwezi kutembea tena.
Ndio. Sawa. Yameongezeka. Mito isiyovukika hiyo.
Kwa hiyo Mungu anataka tukue. Mimi nime experience growth kwenye maeneo mengi.
Yeah. Amen. Yeah.
Kwenye eneo la kiroho, kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la familia.
Ndio.
Na with time, unajua mnapokuwa wachumba unaweza usimjue mtu 100%.
Ndio.
Sisemi kama sasa namjua 100% kwa sababu bado unaendelea kujifunza na kujifunza.
Yeah. Kila siku.
Lakini sasa mnapokuwa pamoja kuna vitu vingi unajifunza, unaelewa jinsi gani ya kuwa mume, unaelewa jinsi gani ya kuwa baba, na pamoja na utumishi hapo hapo.
Yeah.
Kwa mimi kusema ukweli, Mungu amenisaidia, nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa mke wangu, lakini kutoka kwa Mungu mwenyewe pia katika hii safari ya ndoa ya miaka hii 28.
Ndio. Yeah. Amina.
Sio tu kuwa mume, lakini pia kuwa baba na kuwa mtumishi, hivyo vitu vyote pamoja.
Yeah.
Yeah.
Ngoja nirudi kwa mchungaji Sayuni.
Amina.
Mchungaji Sayuni, Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amina, amina.
Ndoa ya miaka 28. Mimi nikikuona kama binti vile.
Yeah. Mm.
Kumbe Bwana ameendelea kukutunza na kukuhifadhi.
Amen.
Mimi nikuulize tu kama mama.
Mm.
Tumekuwa na ndoa za vijana ambazo neno kuvumilia limetafsirika kama ni swala la mateso sana, ni swala gumu sana.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Hili neno wewe unaliongeleaje? Tunapomwandaa binti anaingia kwenye ndoa au kijana anaanza safari ya ndoa, wewe unalisemeaje hili neno?
Okay.
Labda sitajibu moja kwa moja kuhusu neno kuvumilia, lakini nitaeleza kitu ambacho kinaitwa kuvumilia au ni nini tunaposema kuvumilia maana yake ni nini.
Yeah. Ndio.
Mfano, ukiwa umeandikishwa shule, unatakiwa uanze darasa la kwanza mpaka la saba.
Yeah. Yeah. Mhm.
Hapa katikati unapitia mambo mengi sana na hakuna njia yoyote unaweza ukapata cheti cha darasa la saba pasipo kuweza kufaulu katika darasa la kwanza, la pili, la tatu.
Mhm. Ndio.
Yani kadri unavyoenda masomo yanaongezeka, ugumu unaongezeka, kazi zinaongezeka, lakini kwa sababu unajua natamani cheti cha darasa la saba, unapita katika hayo yote ukiwa unasema hivi, kuna kitu nakichuchumilia kule mbele.
Mm. Ndio. Yeah. Ndio. Mhm. Yes.
Kwa hicho ndo nachoweza kuita kuvumilia. Kwa katika ndoa ukiingia ukiwa unajua kwamba niko humu, madhumuni yaliyonileta humu ni haya, ni mpaka uyaone.
Yeah. Mm. Mm. Mhm. Amen.
Kwa usipoyaona hutaweza kujua usafirije, lakini ukiyaona hutaita kuvumilia, utaita mchakato.
Okay. Mhm. Mchakato.
Yaani kwamba hapa napita tu kwenye mchakato, kuna mali mi naenda, yani kuna mali naelekea.
Yeah. Yeah. Mhm.
Lakini kama haujui unakoelekea, hilo neno kuvumilia ama huo mchakato hautakuwa tayari kupita.
Ndio, ndio. Na unapaswa kujua unakoelekea lini.
Yeah.
Wengine wanajua wakishaingia. Wewe hapo unasemaje?
Okay. Paswa kujua unakoelekea hata kabla hujaingia, hata kama sio 100%.
Okay. Yeah.
Lakini Mungu ameweka wazi, kwa sababu Mungu ndo mwanzilishi, wanaita mwasisi wa ndoa.
Yes.
Kwa iko wazi kabisa matarajio yake ya hawa wawili waishije na mwisho wao uweje.
Mhm. Mm. Yeah.
Tukienda katika ile Mwanzo 1:28 tunaita agizo kuu.
Ndio, ndio. Mm.
Sasa lile agizo kuu limeweka wazi kabisa kwamba Mungu anatarajia nini kutoka kwa hawa watu wawili. Kwa hiyo ina maana nikiingia nikiwa nina madhumuni, najua malengo yaliyonileta katika kukutana na huyu mtu ambaye ni mwenzi wangu.
Ndio. Mhm.
Sikai tu kwa kuvumilia, nakubali ule mchakato. Kwa hiyo sijisikii kama ni kuteseka, najisikia kama napita tu mchakato, kuna mahali ninakwenda.
Amen. Yeah. Ni wajibu.
Labda naweza nikakujibu kwa jinsi hiyo.
Amen. Kwa kweli mimi kwangu limenitosheleza kwa sababu watu wengi sana wanamtamani Yusufu lakini hawajui mchakato Yusufu alioupitia kuitwa Yusufu.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio hasa umetupa kwamba bwana we, picha ya pale uwe nayo sasa, alafu ujue kuna process ya kuifikia.
Yes. Yeah. Mm. Yeah. Yes. Yeah.
Msikilizaji, naamini ningesema hii ni old couple, najua nakuwa nimeshamaliza yani. Umepata mambo mawili makubwa. Mchungaji amekwambia katika safari yake, Pastor George amekwambia kuna kukua. Yani ameona hilo.
Mm. Yeah.
Wow. Ase, ndio maana nimekwambia msikilizaji, mimi toka nimewafahamu watu hawa kuna kitu kipya nimepata kutoka kwao. Moja kwa moja nikukaribishe msikilizaji tena kwenye mazungumzo yetu ya siku hii ya leo. Leo watumishi wa Mungu hawa wanataka kutupakulia nini kwenye yale mengi ambayo wanandoa tuko nayo. Karibu uwe nasi. Mchungaji, karibu.
Yeah, nafikiri swali ulilouliza Pastor Sayuni alikuwa analijibu ni swali la msingi sana, na amegusia kitu cha lazima ujue unakoenda hata kama kwa asilimia chache.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio. Mm. Yeah.
So tunarudi pale ambapo kila kitu kinafanyika kwa madhumuni, au wanasema purpose.
Sawa. Yes.
Hata kwenye swala la mahusiano kuna purpose.
Okay.
Kwa hiyo kabla mimi sijaingia kwenye mahusiano, kwa mfano dada Matilda, unataka kununua gari, nadhani number one thing lazima kuwe na purpose.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa nini nataka kununua gari? Je, nataka watu waone na gari?
Ndio. Mhm.
Nataka linisaidie kufika kazini?
Sawa.
Nataka linisaidie kunisafirisha?
Labda la kubeba mizigo na kadhalika.
Yeah, na kama ni la kubeba mizigo nitatafuta kirikuu au hizo kenta, lakini kama ni la safari fulani itakuwa gari la tofauti.
Mhm. Yeah. Ndio. Mhm.
Na kama ni la show mchungaji, la show mjini inabidi utafute mgari wa show.
Ndio, ndio.
Nitatafuta gari la show. Sitachukua tu gari lolote, siwezi kuchukua kirikuu nikafanye show, hapana. Kwa lazima nijue purpose.
Sasa ndio. You okay?
Kwa hata tunapokuja kwenye ndoa na mahusiano kuna purpose, na purpose hiyo inatoka wapi?
Mhm.
Kwa yule muasisi,
Ndio. Okay.
Mm.
mwanzilishi wa lile gari. Kama vile ambavyo mtengenezaji anavyotengeneza gari, anasema hivi, nataka kutengeneza gari ambalo la starehe, kwa hiyo nitatengeneza kitu ambacho ni Porsche.
Mm. Yeah. Mhm.
Nataka kutengeneza gari la kubeba mizigo, kwa hiyo nalidesign liweze kubeba mizigo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo designer wa relationship naye alisema kabisa, nataka kuwa na kitu cha mahusiano, lakini purpose ya hii mahusiano ni nini?
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Mm.
Je, watu wa enjoy tu kwamba nina mke au nina mume, au watu tu wa enjoy labda tendo la ndoa au nini?
Mhm. Mm, mm.
What is the purpose? Kwa nadhani lazima tuanzie kwanza hapo.
Yeah. Okay.
Mimi nataka kuingia kwenye mahusiano, Mwanzilishi wa mahusiano ni Mungu.
Mhm.
Naweza kumrudia yule Mungu nikajua kwanza purpose yake anataka nini.
Oh, kwa hiyo kumbe lazima urudi kwenye chanzo.
Lazima nirudi kwenye source. Yaani kwenye chanzo ndio kitu cha msingi sana.
Amen.
Yule mwenye kuanzilisha alikuwa na maana gani alipotaka kuwe na watu wawili wakutane pamoja?
Sawa sawa. Mm.
Nikishajua purpose sasa ndio naweza nikatembea kuelekea kwenye ile purpose.
Yeah. Okay.
Ama sivyo, Biblia inasema vizuri kwenye Mithali 29:18, pasipo na maono watu wanashindwa kujizuia, watu wanafanya tu anyhow.
Mm. Yeah. Yes. Mm.
Kwa hiyo nikiwa na maono ya kile kitu ambacho nataka kuingia kwacho, then nitajua taratibu au ule mchakato wa kufikia kile ambacho Mungu anataka nikifikie.
Mm. Hayo maono. Mchungaji, nimepata swali la uchokozi. Mimi nimeolewa tu hapo kwa sababu mwili unanisumbua. Sasa hapo inakuwaje? Unakutana na swali la hivyo sasa.
Sasa ndio lazima turudi tena kwenye source ya wewe uliyeumbwa, na vitu tutavigusia.
Mhm. Yeah.
Mungu alikuumba ili mwili wako ukikusumbua uone wapi unaweza ukaondoa huo usumbufu wa mwili wako, au alikuumba kwa kitu gani?
Mhm. Okay.
Labda niende tu moja kwa moja.
Amina.
Unajua Mungu anataka ufalme wake ujengwe, na wanaojenga ule ufalme ni wanadamu.
Ndio. Yeah.
Lakini katika kujenga ule ufalme kuna vitengo mbalimbali vinavyotakiwa vifanyiwe kazi.
Sawa. Mm.
Ni kama vile unavyozungumza kuhusu serikali.
Sawa.
Serikali ina wizara ya miundombinu, ina wizara sijui ya afya, ina wizara ya fedha na kadhalika.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana ninapoanza kwenda sasa unajua kwa sisi niseme wanadamu, sababu ni kitu kiko kila mahali.
Ndio. Ndio, ndio.
Wanasema wewe unatakiwa uoe sasa wewe.
Yeah.
Unaona umefika umri wa kuoa, si ndio?
Umri umesogea.
Huwa napenda kuwachekesha watu kwamba mimi siku namwambia marehemu baba yangu nataka kuoa, aliniuliza tu swali moja, umejiandaje?
Mm. Yeah.
Nakumbuka kabisa alikuwa na shilingi 160,000, sisahau hiyo figa hiyo. Nikamwambia, akasema okay. Sasa to them wao kuoa ilikuwa una pesa kiasi gani, lakini hawakuwa na ule muda wa kukuelezea kwamba unajua sasa unataka kuoa, maana yake ni 1, 2, 3, unaingia kwenye majukumu ya tofauti, unatakiwa sasa uwe baba na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio, ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Hatuvipati hivyo. So what ninachokisema ni kwamba unapofika sasa umri wa kutaka kuoa, cha kwanza jua kwanza yule anataka nioe, anataka nioe ili nikatimize nini kwenye hiyo serikali, si ndio?
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ina maana hata kabla hata haijafika umri wa kuoa, maombi yangu toka mwanzo yanaanza kumwambia Mungu niandalie mtu ambaye, kwa Kiingereza wanatumia neno compatible, mtu ambaye tutaendana naye, atakayesimama na mimi.
Ndio, ndio. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa sababu mtumishi wa Mungu Matilda, ndoa sio tendo la ndoa tu.
Ndio. Yeah. Na ndio maana nikauliza hilo swali, maana watu wanaingia na mtazamo huo.
Kabisa.
Okay, baada ya tendo la ndoa what is next?
Hapo ndio tatizo linapoanzia.
Lakini hata hivyo, hata kama hatutaliita tendo la ndoa kwa vijana wa sasa hivi wengi, tendo la ndoa ama kujamiana, mbona ipo tu nje nje tu.
Ndio.
Yaani sio kitu cha kusema eti ndio cha kukuingiza kwenye ndoa.
Yeah. Alisubiri tena ndoa.
Exactly.
Sio kitu cha kuingiza kwenye ndoa.
Kwa hiyo sio sababu.
Yeah.
Kuna sababu ambayo Mungu anataka.
Amen.
Mungu anapokuita wewe na mme wako, kuna kitu kiko kwa mme wako, anakuleta wewe kwenye maisha yake, mtembee pamoja na yule mtu ili kukitimiza kile kitu katika huo ufalme.
Ndio. Yeah. Mhm.
Halikadhalika kuna kitu kiko ndani mwako, yule anayemleta akione na atembee nacho, ili wote pamoja muweze kukitimiza kile kitu.
Ndio. Yeah. Amen.
Sasa kile ndio kitu kinachodumu kwenye ufalme. Sasa hivi vitu vingine ni ziada.
Amen.
Si unajua ukitumika serikalini kuna bonus, kuna mfanyakazi vizuri basi tumpe zawadi fulani.
Yeah. Sawa sawa.
Hivyo vingine vyote ni nyongeza, kama vile andiko linavyosema tafuteni kwanza ufalme.
Mhm. Mfalme, ni ziada.
Mengine mtazidishiwa tena, yanakuwa mazuri kweli akiwa katika ufalme.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo mchungaji, inanipatia picha ama ufahamu ya kwamba kumbe mimi napotaka kuoa ama kuolewa, kuna vitu viwili vya msingi lazima nivifikirie kwanza. Cha kwanza, mimi ni nani? Yaani kwanza mimi mwenyewe nijitambue, nijue na madhumuni ambayo Mungu ameniumbia, ili napotaka kumtafuta mwenzi wa maisha awe compatible, yani aweze kuwa ataendana na kile kitu ambacho mimi nimekibeba. Lakini sio hivyo tu, pia kitaendana na madhumuni ambayo Mungu anataka atulete kwa pamoja.
Yeah.
Right.
Nikirudi kwa ule mfano wa gari, siwezi kwenda kununua kirikuu kama mimi nataka kutembea nao mjini watu wajue nina gari.
Mhm.
Kwa sasa nikichagua mke kirikuu wakati mimi nataka mjini watu wanione na mimi nina gari,
Tatafuta Benz.
Yeah.
Nani ataniona nikiwa natembea mjini na kirikuu? Wakiona kirikuu cha kwanza wanafikiri mizigo.
Yeah.
Ndio maana unakuta hiyo ndoa haitafika mbali sana.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kama mimi nataka nionekane mjini natembea na ligari la kueleweka, nitatafuta Benzi, kimaanisha nikishajitambua huku ndani kwamba Mungu ameweka nini, nitatafuta mwenzi atakayeendana na hiki ambacho huku ndani nimekibeba.
Yeah. Ndio, ndio.
Ambayo sasa hiyo
Yeah.
Yeah.
inaendana na maombi.
Ndio.
Yes.
Yaani lazima nianze na msingi wa kumwomba Mungu.
Yes.
Mhm.
Wako mabinti wengi, wanaongea kwenye kesi ya mwanamume au mvulana,
Yeah.
Mm.
wengi tu kule, lakini kama nisipoomba Mungu anipe sahihi, nampataje?
Yeah. Mhm.
Then nitapiki any car, nitachukua tu yeyote,
Mm.
Mhm.
lakini nikimwomba Mungu, Mungu atakuletea yule ambaye ni sahihi. Wakati tunazungumza mara nyingi kwenye masuala ya mahusiano na mke wangu, tunapenda kutengeneza pembe tatu.
Ndio.
Yeah.
Ile pembe tatu upande kama kisambusa, eh?
Ile kama kisambusa. Yeah.
Hapo chini kulia tunamweka mwanamume,
Mwanamme.
Yeah.
chini kushoto tunamweka mwanamke, kule juu anakaa Mungu, lakini huku ndani kwenye ile pembe tatu tunaweka watu.
Mhm. Yeah. Mhm. Yes.
Sasa ukitazama idadi ya watu walioko huku chini ni kubwa kuliko idadi ya watu wanaokuwa kule juu,
Juu.
Ndio.
kufuatana na unavyozidi kwenda juu.
Na umbo lilivyo, yes.
Kwa sasa hapa kuna huyu kaka
Mm.
Mhm.
anamtafuta Mungu kwa ajili ya mwenzi wa maisha kufuatana na purpose ambayo Mungu amempa.
Ndio.
Mm.
Na huku kuna mdada mahali fulani, labda yuko mbali huko Songea labda, naye anamtafuta Mungu kufuatana na purpose ambayo Mungu amempa. So kinachotokea kwa sasa hivi wakiwa huku chini, kila mtu akiangalia kushoto na kulia anaona tu wasichana wengi, wavulana wengi, anashindwa kuchagua.
Ndio, ndio.
Lakini anapoanza kumtafuta Mungu, kinachotokea katika ulimwengu wa roho, huyu mtu anapanda, anapandishwa level.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kadri anavyozidi kupanda, idadi ya watu walio katika hii pembe tatu wanapungua.
Mhm. Wanapungua.
Mm.
Umeona?
Yeah, ndio, ndio.
Mm.
Yote hii katika kuomba nini? Ili hawa wapanguliwe.
Mhm.
Anaendelea, mwisho wa siku wanakutana yeye, huyu kijana na Mungu.
Na Mungu.
Na Mungu.
Yes.
So that is a good connection.
Sasa mchungaji, hapo kuna kesi. Kuna mtu anakusikiliza sasa, lakini hakupata msingi wa namna walivyoungana pale mwanzoni. Yaani kwanza hakuwa na hilo wazo la kujua kwa nini anataka kuoa na huyu kwa nini anataka kuolewa, number one.
Okay. Mm. Mm.
Lakini la pili, hakujua ana nini ili ampate, aombe mtu wa namna gani.
Mm. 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 Mm.
La pili. La tatu, hata Yesu ana huyu mtu.
Mm. Mm. Mm.
Wameshakutana vya kukutana.
Mm.
Sasa wamejikuta wako kwenye ndoa.
Mm.
Na hawa wana maswali haya mengi ambayo nimeanza pale mwanzoni.
Yeah.
Mbona kuna kuvumiliana kwa kuchosha?
Mm.
Mbona malezi? Sasa tunawasaidiaje hawa watu? Tayari wako kwenye hii taasisi na ni kama kuna mvurugano hapa katikati uliosababishwa na kutokuanza vizuri ambako ni msingi, na ni wanandoa tayari.
Yeah. Mhm. Yeah. Mm. Mhm.
Wengine wameshampata Yesu akiwa kwenye safari, wengine wanasikia watampata Yesu kwenye kipindi hiki.
Mm. Mhm.
Tunawasaidiaje?
Mimi naweza kusema ni kwamba turudi tena kwa yule muasisi wa ndoa.
Yeah, tukiwa hapa hapa tulipofika.
Tukiwa hapa hapa tulipofika, kwamba leo mimi niko katika ndoa, nina miaka 10, mambo hayaendi, vurugu zimezidi, ikimaanisha kama mimi nimegundua ya kwamba nilikuwa darasani, nimechukua kalamu naandika, alafu nikatoka nje nikajigundua ya kwamba sina ile kalamu na nataka kuandika tena.
Aha. Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mhm.
Wapi mahali pa kwanza nitakwenda?
Nikuta.
Darasani, ambapo ndo niliandika mara ya mwisho.
Yeah. Ya mwisho ya.
Kwa nikirudi darasani ndo nitaanza kutafutia kalamu pale, ndo niendelee kuingia, lakini nitaanzia pale nilipokuwa.
Mhm.
Kwa tusiende kutafuta majibu kwingine kwanza, turudi kwa muasisi wa ndoa.
Sawa sawa. Okay. Mm.
Okay, mimi nimeshajigundua nimechemka.
Ndio.
Mimi nilikuwa natamani Benzi, nimejikuta nimepata kirikuu.
Mhm.
Aliyeumba hii kirikuu na aliyeumba Benzi ni mtu huyu mmoja.
Mm. Huyo huyo mmoja.
Kwa hiyo ina maana nikimrudia anaweza kabadilisha kirikuu kwa Benzi.
Msikilizaji, hii ni kubwa. Unajua hii ni neema, eh? Kwa hiyo hii ni neema kwamba hapo hapo ulipo unaweza ukaanzia hapo hapo.
Yeah. Yes. Yes. Hapo hapo.
Right.
Haijalishi umeshakutana na vurugu kiasi gani.
Haijalishi umeshavurugika kiasi gani.
Unajua ndio maana kwenye Biblia kuna mistari kadhaa, lakini nitahitaji tu michache.
Ndio. Mm.
Kwa mfano Matendo ya Mitume 3:19 anasema tubuni basi,
Mhm. Yeah. Mhm.
Mm.
si ndio?
Mrejee.
Mm.
Mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa za kuwako kwake Bwana.
Yeah. Za kuburudishwa. Mm.
Mhm.
Kwa ina maana tunapokuwa hatuoni vizuri nyakati za kuburudishwa tunazilose,
Yeah.
Mm.
tunazipoteza.
Yeah.
Mhm.
Lakini ukitubu, kutubu maana yake change mindset, badilisha
Yeah. Mhm.
Yes.
direction.
Mhm.
Yes.
Hata serikali ziko kwenye wizara kwa miaka, ikifika wakati wanafanya kitu kinaitwa review.
Yeah.
Asa hebu tu review budget bana, wanaangalia oh, hapo kuna shida, turekebishe, tuingie sawa sawa.
Mm. Naanzia pale pale. Yeah.
Kwa na sisi hivyo hivyo, bwana, tumekaa kwenye ndoa miaka yote hii, lakini naona mambo hayaendi, hebu tugeuze, let's return.
Mm. Hayaendi. Mhm. Yeah.
Hosea 6 anasema njoni na tumrudie Bwana.
Mm.
Turudi kule kwenye source, tumwambie ase tumechemka, tumekosea.
Yeah. Amen. Mhm.
Mungu ni wa rehema, ataturehemu.
Kabisa.
Alafu atasema okay, tuanzie hapa hapa, then tunaanza kutembea sawa sawa. Na mimi ndicho kitu ambacho nachopenda kuhusu Mungu ni kwamba wanasema is a God of a second chance.
Amina. Yeah. Mm.
Yaani kwamba bwana, mimi nakusubiri, ukirudi mimi nitakupokea.
Yeah, nakupokea kama ulivyo.
Si unakumbuka yule tunamuita mwana mpotevu aliondoka bwana, lakini ninaposoma ile story ni kama vile yule baba alikuwa anamsubiri, yaani kwamba anytime atarudi, akirudi mimi nitampokea.
Mwana mpotevu. Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Sasa na vivyo hivyo iko kwenye ndoa, kama tumeenda kuna sehemu Mungu anasubiri tu, sasa siku hao wakirudi na ndio maana Mungu anatuma leo chombo kama hiki cha Zion Impact Radio ili wasikie.
Yeah. Mimi nawapokea kama walivyo. Yeah. Ndio. Yes.
Cha ajabu alishatumia njia nyingine huko hawajasikia, akasema ngoja itakuja Zion Impact Radio, watasikia, watarudi.
Mhm. Yeah. Amen.
Na unakumbuka ile story ya yule tajiri na Lazaro, anasema watume basi watu, akamwambia bwana, kama hawakusikiliza wale wote walioko kule.
Ndio, ndio. Angalau ukiwa kule.
Kwa hiyo bado kuna nafasi ya kurudi na kurekebisha.
Amen.
Alafu the good thing Mungu anasema atarejesha miaka.
Miaka iliyoliwa.
Miaka, sababu miaka inabeba zile baraka zote, si ndio?
Mm. Amen.
Miaka inabeba zile benefits.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo yeye anairejesha ile miaka iliyoliwa, alafu sasa mnarudi kwenye ile furaha ambayo oh yeah,
Yeah. Na parare. Paradiso yenu. Kwa hiyo hata kama ni miaka 15 vurugu imekuwa vurugu, tunaweza tukaanzia hapo hapo na kikaeleweka.
we can kabisa.
Na kinachofurahisha, napenda hilo andika liko kwenye Joel linalosema kwamba Mungu atarejesha nini?
Ndiyo mchungaji. Mhm,
Atarudisha miaka.
Miaka
yeah.
Ikimaanisha kama nimekaa kwenye ndoa miaka 15 na nimepata vurugu za miaka 15 badala ya baraka nilizotakiwa nipate miaka 15.
Mm. Ndiyo, ndio. Yeah. Mhm. Sawa.
Sio kwamba Mungu atatafuta tu kwamba okay, kuanzia hapa mlipo sasa ndio amani itapatikana kwa kuwa mmerudi.
Mm. Mm, ndio.
Atachukua ile miaka 15 atairejesha kwenu, na akirejesha harejeshi yale machozi.
Yes. Mm.
Ikirudi inarudi na ile baraka iliyobebwa kwenye ile miaka 15.
Amen.
Okay, nitoe mfano.
Mm. Ndio.
Mama amemlilia Mungu, nipe mtoto, nipe mtoto, amekosa. Siku amerudi kwa Mungu kwa jinsi ambavyo mchungaji ametuambia. Mungu amekwe, ngoja sasa nimpe huyu mama mtoto.
Ndio. Yeah.
Yaani umelia na Mungu. Labda ni miaka labda 10 mmekaa hamna mtoto.
Mm. Yeah. Yeah.
Siku Mungu akija, anakuja na watatu. Hiyo ndo maana ya kurudisha miaka.
Yeah.
Ina maana kwa miaka 10 labda hao ndo watoto watatu mlitakiwa mpate. Kwa hiyo kwa sababu ya vurugu nyingi hamkuwapata.
Yes. Mhm. Ndio.
Lakini siku Mungu amesema okay, sasa nawatembelea.
Mhm.
Analeta watoto, yani unakuta ni kama labda umepata triplets.
Double.
Hiyo ndo maana naojaribu kusema kwamba harudishi tu zile baraka ama amani.
Yes. Okay. Mm. Mm-mm.
Anarudisha na kilichokuwa kimebebwa katika ile miaka mliopoteza.
Amen.
Yeah.
Msikilizaji, unaweza ukawa unaungana na sisi kwa mara ya kwanza. Nikukumbushe tu kipindi hewani ni Save My Marriage, na hapa nipo na watumishi wa Mungu Pastor George pamoja na mke wake. Na baada ya hayo mazungumzo namna hiyo, ambapo hata tungeishia hapa, yani tukasema kipindi ndio kimeishia hapa. Msikilizaji, najua umechomoka na cha kwanza kwamba hapo hapo ulipofika, haijalishi vurugu imekaa kiasi gani, ukija kwa mfinyanzi anafinyanga na kitu kinatokea tena. Sasa turudi tena mezani, watumishi wa Mungu. Tumeona kuna changamoto sana kwenye suala la kushirikiana kwenye ndoa, kwa wanandoa, ile kuwa pamoja, kufanya pamoja. Haya mambo yanatokana na nini au tatizo ni nini, na tunafanyaje wanandoa wafike mahali pa kushirikiana na ndoa kuwa kitu kimoja kama ambavyo Biblia inatukusudia?
Okay, kikubwa ambacho naweza kusema labda kabla mchungaji hajaweza kujibu, lazima kwanza tugundue kwamba Mungu alipomuumba huyu mwanamme na mwanamke aliwaumba kama mmoja.
Yeah. Sawa.
Sasa na ile Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Mhm. Sawa.
Labda twende pale ili isituvuruge.
Yeah.
Mwanzo 5, maana najua hii sio imani ambayo wengi tunaamini.
Ni kweli.
yeah, Biblia inasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam, siku ile
Yeah.
Mhm.
Mungu alipowaumba mtu kwa sura Ya Mungu alimfanya
Okay, kwa hiyo ina maana hapo inaongelea vizazi vya mtu anayeitwa nani? Adam.
Adam.
Tuendelee mchungaji.
Mm.
Alafu anasema mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba.
Mm. Mm. Mhm. Ikimaanisha Mungu alikuwa akiita Adam, alikuwa hamaanishi yule mwanaume peke yake.
Ndio. Mhm. Okay.
Kutegemeana na haya maandiko, alikuwa anamuita mwanamume na mwanamke, lakini yeye kwake alikuwa anawaita Adam.
Mm. Okay.
Lakini tunaona katika ile Mwanzo 2, Biblia inasema ya kwamba akamlaza Adam, akimaanisha wote wawili walikuwa ndani ya hiyo kitu kimoja kinachoitwa Adam.
Mm. Mhm. Ndio.
Akamchomoa mmoja kutoka ubavuni.
Mhm.
Adam ndo akamwita aliyechomolewa Eva.
Eva. Sio Mungu, sio muumbaji.
Sio Mungu. Yeye Adam ndo akamwambia, wewe ni mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu, utaitwa Eva.
Katika mifupa. Okay. Mhm. Mhm.
Ikimaanisha Eva alivyochomoka, kwa sababu walikuwa ni kitu kimoja kinachoitwa Adam mbele za Mungu.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu Eva alitoka navyo, mwanaume yule Adam hakubaki navyo.
Mm. Okay.
Na kuna vitu yule mwanaume Adam alibaki navyo, Eva hakutoka navyo.
Mm. Sawa sawa.
Ikimaanisha wasiposhirikiana, kila mtu anaishi maisha nusu.
Ndio. Mhm. Okay.
Kwa sababu kuna vitu huyu alitoka navyo, huyu hakubaki navyo.
Maana hawa watu ni mtu mmoja.
Ni mtu mmoja, ni walikuja tu kutenganishwa ili ile Mwanzo 1:28 itimie, zaeni mkaongezeke.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu alivyowaumba wote wawili, aliweka mbegu za zile sifa za Mwanzo 1:28.
Mhm. Ndio.
Kwa alivyowatenganisha, kuna vitu huyu dada alitoka navyo ambavyo huyu mwanaume atavihitaji huko mbele ili kukamilisha ile Mwanzo 1:28.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kuna vitu mwanaume alibaki navyo ambavyo huyu dada hakutoka navyo.
Mhm.
Kwa hawezi akatimiza Mwanzo 1:28 pasipokuwa na huyu mwanaume.
Ndio.
Kwa tukipata huo uelewa, kushirikiana haitakuwa mlima tena.
Sawa sawa. Mhm.
Hilo ni la kwanza kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba tunakwama kushirikiana kwa sababu hatujui kila mtu kabeba nini.
Kabeba nini?
Yes, kwa kila mtu anabaki na kale kadogo kake. Na ndio maana leo ukiangalia dhiki ni nyingi.
Mhm. Kabisa mchungaji.
Kwa sababu gani? Hatu operate katika fullness.
Yeah.
Yaani hatutembei katika ule utele.
Yeah.
Utele unatokana wapi? Wawili wale wasiwe wawili bali mmoja.
Mmoja. Mm.
Ina maana kama huyu alibeba sifa hizi na huyu sifa hizi, wakiunganisha zinakuwa 100.
Mhm. Yeah.
Udhaifu wa mwenzangu ndio sifa yangu.
Okay.
Udhaifu wangu ndio sifa ya mwenzangu. Ndivyo Mungu alivyoumba.
Mm.
Nikiona tu kwamba kuna mahali mume wangu anakwama, ikimaanisha hilo eneo mimi nina nguvu.
Yeah. We uko vizuri. Yeah.
Yes. Nikiona kuna mahali mimi nakwama, nijue 100% liko kwa mume wangu.
Mhm.
Kwa ikimaanisha tukitambua hilo, nikijiona kama nakwama situmii hela vizuri, niegamie kwa mume wangu, kwa sababu yeye pale lazima ana sifa ya kutumia hela vizuri.
Okay. Mm. Yeah. Mhm. Okay.
Nikiona kwamba maamuzi yangu ni vurugu vurugu tu, nijue kwamba sifa ya maamuzi mazuri iko kwa mume wangu.
Yeah. Iko kwa upande wa pili.
Kwa badala ya kukaa kumlaumu mume wangu iko hivi, yeye afanyaje hivi, ana uvivu huu.
Mhm.
Hizo sifa ndio ninazo mimi, ndio maana nimeletwa maishani mwake.
Unazo. Usipige kelele ila ingia kazini.
Nisipige kelele, niingie kazini nizibe ile pengo.
Hii ni kubwa.
So unaona sasa hapo ndio pana ule umuhimu wa kuomba ili Mungu akupe mtu sahihi,
Ndiyo mchungaji. Yes.
Yes.
kwa sababu sio kila mtu ni sahihi kwa ajili yako.
Mm, mm, mm.
Vile anavyotoa huo mfano kwamba Mungu alivyowa separate, alivyowatenganisha, kwa ina maana kuna vitu viliachwa kwa mwanamume havikubaki kwa mwanamke, na the opposite pia ni sawa.
Yeah. Ndiyo. Sawa. Upande wa pili, yes.
Lakini sasa lazima kuna mtu ambaye anasema wa kufanana na wewe, yuko kwa ajili yako,
Mm. Mm.
Mhm.
eh? Matilda was meant for Joe, si ndio?
Joe, yeah. Ndiyo, ndiyo.
I was meant for her
Mm.
Yes.
and sio mwingine. Kwa hiyo mara nitakapogundua kwamba huyu yuko meant for me, sasa nianze kutafuta kuna vitu gani ambavyo huyu anatakiwa avijaze kwangu.
Mwingine yoyote. Ndiyo.
So lazima urealize.
Mhm. Yeah.
Tatizo ni kwamba leo mila na kutokujua Mungu anasemaje vimeathiri sana ndoa
Ndiyo.
Mm.
zetu.
Yes.
Sawa sawa.
Tunasikiliza zaidi mila inasemaje.
Mm.
Mwanamke treat kama kitu, mwanamke hana hadhi, hana
Yeah.
Mm.
thamani,
Mm.
Mm.
mwanamume ndio kila kitu. Lakini unajua tukienda kwenye ukweli na uhalisi sasa, jinsi Mungu alivyotuumba sisi, yani tuna tofauti nyingi ambazo zile tofauti ndio zinazoleta raha yake.
Ndiyo, ndiyo. Kwenye neno, yes, ndiyo. Mm. Ni kinyume. Yes.
Mm.
Unajua, kama vile ukiangalia maua, maua yote angekuwa meupe ingekuwa inasumbua macho,
Ndio. Ni kweli.
Mm-hmm.
Lakini Mungu hata hilo ua jeupe kaeka na karangi keusi kidogo pale
Ehe.
Hapo sasa.
ili tu usikie raha.
Mm.
Napendaga kuwachekesha watu kwamba wewe unakaa kwenye chumba chako au sitting room miaka 10, kitanda kiko direction ile ile, kochi limekaa pale pale,
Ndio. Ile ile akigeuki.
Akili inasimama.
macho yanachoka. Badilisha kidogo basi, angalau ndio Mungu ndio anachotaka.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa Sayuni ana vitu ambavyo mi sina, piga ua wanasema Waswahili,
Ndio, ndio.
Mm.
sina
Garagaza, yeah.
Mm.
kwenye spiritual, kwenye economy, kwenye mahusiano, kuna vitu anavyo mi sina.
Mhm. Mhm. Mm. Yes.
Kwa hiyo badala ya mi kumwonea wivu, kwa nini nisi join
Mhm. Unaona eh?
Mm.
nikasupport kile anachokifanya?
Yeah.
Mm.
Na mi nina vitu ambavyo ye hana,
Yes.
Kabisa.
ambavyo ndivyo Mungu alisema kwamba nikimleta Sayuni, we ndo atakuweza wewe.
Mm. Okay.
Mm.
Ndio maana hakumleta mwingine.
Ndio, ndio.
Na wewe nikikupa Sayuni, wewe ndio utamweza.
Mm.
Mm.
Yaani kuna yale mapungufu yake, wewe ndio utajua jinsi ya kuyabeba na kwenda
Ya kukava, yes.
Yeah.
nayo, zile tabia zake utazijua
Mm.
Mm.
jinsi ya kuzibeba na kwenda nazo.
Sawa sawa.
Sasa mara nyingi ndoa zina break kwa sababu watu wanakataa kuona hiyo
Yeah.
Mm.
fact.
Yes.
Mm.
But no, udhaifu alionao huyu, mimi ndio nina dawa yake.
Mm.
Kwa hiyo acha niachilie ile dawa.
Mm.
Kwa hiyo kwanza ni kujitambua kwamba wewe una nini na
Una nini?
Yes.
ulichonacho ni kwa ajili ya huyo.
Exactly.
Kwa hiyo tunakosea sana mimi kufikiri mume wangu ana shida bila kujua hiyo shida mimi ndio solution yake.
Mhm. Mm. Wewe ndo una solution ya kwake.
Ya sasa matokeo yake dada Matilda, tunatoka unaenda kutafuta mwanamke mwingine.
Ndio. Mhm.
Sasa yule ndio hana kabisa solution ya, unakuta tena hujapata unachokitaka, unatoka unaenda ndio unavuruga kabisa.
Hiyo ndio shughuli nyingine. Mm, mm, mm.
Kumbe ningegundua kama huyu huyu ambaye Mungu amenipa, huyu ndio anajibu langu.
Yeah. Sawa sawa.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo then you start to work on that.
Amen.
Na pia tunahitaji some understanding
Yeah.
Mm.
za basic understanding ya
Yes.
Sawa.
uelewa wa kimsingi wa kuelewa kwamba mwanamke ni nani
Mm. Yes.
Mm.
na mimi mwanamume ni nani,
Ni nani?
Mm.
Yeah.
uwezo wangu wa kufikiria ukoje
Ndio.
Mm.
na uwezo wa mwanamke wa kufikiria ukoje.
Upoje?
Yeah.
Yeah.
Unajua Biblia inasema watu wanaangamia kwa sababu wanakosa maarifa.
Kosa maarifa, ndio, ndio.
Yaani hilo andiko ndivyo lilivyo.
Ndio.
Waswahili wanasema usichokijua ni usiku wa giza. Ni giza tu,
Ugiza, ya.
Yeah.
yaani inakuwa giza tu.
Ndio.
Nielewe watoto wana function vipi, nielewe sifa zao na tabia zao.
Mhm.
Mm.
Sawa.
Akili ya mwanamke inafanya kazi vipi?
Mhm.
Zinafanya kazi tofauti na wanaume, na jinsi Mungu alivyotengeneza akili zao au ubongo wao, yani vina function totally different.
Mm. Ndio. Tofauti kabisa.
Mm.
So shida kwa sababu hatujui, tunafikiri tuko sawa kwenye in terms of kufikiria na kufanya maamuzi,
Mhm.
Mm.
Ndio.
Mm.
ndio maana tunakwama. Na sisi
Mm.
Sawa sawa.
wanaume tumeambiwa sisi vidume bwana, mwanamke asikushinde bwana,
Mhm. Vichwa. Mm.
Mm.
we kichwa.
Mm. Kiwiliwili kisikusumbue.
The fact that we ni kichwa sio mtawala, ni leader.
Ni okay. Okay.
Unatengeneza njia, unatengeneza direction.
Mhm. Mhm.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa kama we kichwa, direction yenyewe huna, mwili utaenda wapi? Ndio unapotea.
Lakini hata hivyo mchungaji, kuna kitu umesema hapo. Hivyo ulishai kukutana na kichwa njiani kinarukaruka peke yake, kinaenda kufanya chochote?
Wapi? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ndiyo kina macho, ndiyo kina ubongo, kina mdomo, kina masikio, kinaweza kufikiria.
Mhm. Sawa. Mhm. Mm. Sawa.
Lakini kama hakina kiwiliwili, ina maana hakitaweza kwenda.
Kinaendaje? Yeah.
Hali kadhalika kiwiliwili bila kichwa hakioni hata kinatakiwa kwenda wapi. Ingawa kina moyo na kina sijui mafigo, utumbo na mikono na miguu.
Okay. Mhm. Bana miguu.
Yes, lakini hakijui kinaenda wapi. Kwa mume na mke wakijiangalia kama sisi ni mwili mmoja, ni functions zetu tu ndo tofauti.
Sawa sawa. Mm. Yeah.
Yaani kwamba mwanaume mimi ni kichwa, mimi ndo natakiwa nione, mimi natakiwa nisikie, mimi natakiwa niseme, niutoe muongozo na nifikirie.
Mhm. Ndio. Yeah. Ndio.
Mchungaji amesemaje? Kuwa kichwa maana yake ni kiongozi.
Ndio.
Kiongozi maana yake nini? Influencer.
Yeah.
Mtu ambaye unashawishi.
Mm.
Huhitaji kutuambia mimi ndio baba wa nyumba hii.
Yeah.
Matendo yako yatatushawishi wewe ndio baba, kwamba wewe ndio baba wa hii nyumba.
Fanya tuone. Yeah, ndio. Sawa.
Na mama akijitambua ya kwamba moyo huku chini.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo bila moyo kupeleka damu kwenye ubongo, mambo hayaendi.
Ndio.
Ikimaanisha mimi ni msaada, ubongo ndio uko kazini, lakini mimi kazi yangu ni kupump damu kama moyo na pump damu ipande wapi?
Kabisa. Mhm. Yeah.
Ubongo, kwenye ubongo, ili mwenzangu afikirie vizuri.
Ndio. Mhm.
Kwa kila mtu akiweza kujua nafasi yake na wito alioitoa katika ule muunganiko wao wa ndoa, vurugu zinapungua.
Mhm.
Kwa sababu kama mimi nimeshajua mimi ni mkono, nikisikia kuna kutenda, kwa nini nipige kelele?
Kabisa. Mm.
Na kama mimi ndo ninayetakiwa kuona, Waefeso anatuambia hivi, mwanaume ndio kichwa cha mke wake, sio cha familia, cha mke wake, ndio Biblia inavyosema.
Mm. Yeah. Mhm. Okay.
Sasa na ukiendelea kusoma katika ile Wakorinto, Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu ndio kichwa cha mwanaume.
Ndio. Yeah.
So inamaanisha nini?
Mhm.
Mwanaume lazima amruhusu Yesu awe kichwa chake, afu yeye awe kichwa cha mke wake.
Sawa. Mhm.
Lakini nasikitika kusema wanaume wengi wanataka wawe kichwa, lakini hatujui wao kichwa chao ni nani.
Yeah. Kichwa chao ni nani?
Kwa unapokuja unataka mke wako akutii, we nani kichwa chako?
Mhm. Mhm. Wewe umemtii nani?
We umemtii nani?
Unajua, ni samahani kwa kuingilia, ni kama pale Mungu alimuuliza Adam,
Yeah.
Ndio.
uko wapi?
Na
Akamwambia, niko uchi. Akamwambia, nani amekwambia?
nani amekwambia?
Yeah.
Kwamba we hizi taarifa umezitoa kwa nani?
Mm, mm, mm.
Mm-hmm.
What is the source of your information?
Yeah.
Yes.
Ndio hichi tunachosema kwamba
Mm.
Mhm.
wanaume wengi source ya information yao inatoka wapi?
Yeah.
Inatoka kwa Kristo au inatoka kwenye vijiwe, kwenye mila na kadhalika.
Au kwenye hiyo nafasi tu kwamba mwanaume yuko vizuri bwana. Yeah. Mm.
Wengi inasikitisha kwamba tunatoa tulichokifikiria kama kichwa kwenye mila, kwenye desturi, tunaitaga tuition.
Mhm. Yeah.
Tuition ni bar. Bado tunaita tuition.
Mm.
Maana wanaume wakikaa bar wanaanza mafunzo ambayo sio
Oh, okay.
Peana peana masomo ambayo sio rasmi.
rasmi. Sio rasmi, ndio maana inaitwa tuition. Kwa hiyo unakaa tuition unasema mimi mwanamke hawezi kunijibu hivi bana.
Uh-huh.
Kwa hiyo una maujuzi.
Mnapeana maujuzi.
Sasa we kama hicho ndio kichwa unakileta nyumbani, wakati huyu mama amepewa moyo wa kupump damu ipande kwenye kichwa chako.
Mm. Yeah.
Sasa akitaka kupump unakata, mwanamke hawezi niambia.
Mhm.
Kwa hiyo ubongo hauna damu,
Ni kweli.
Oxygen haingii kwenye ubongo.
haingii kwenye ubongo.
Wewe unafikiria ovyo ovyo tu.
Na hapo hapo unapoenda kuchukulia hayo maujuzi, huwezi pata maujuzi ya kukusaidia kwenda na mtu wako, maana huyo mtu hakutengenezwa kwa ajili ya huko ulikoenda
Mm. Yes. Yes.
Anakupa experience nyingine
kuchukua ujuzi.
Yeah.
Ndio.
kule.
Yeah.
Na hilo limekuwa tatizo.
Limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri tukiweza kila mtu akajua mimi functions zangu ni zipi, naanzia wapi naishia wapi, na mama naye ajue mimi naanzia wapi naishia wapi, nafikiri itatukalisha vizuri.
Yeah. Mhm. Yes. Ndio. Mhm.
Labda nipite kwenye ile niliita the Genesis mandate, agizo la mwanzo.
Ndio. Ndio.
Katika ile agizo la mwanzo Biblia inasema hivi katika ile Mwanzo 1, twende ule mstari wa 28, maana hapa ndio kuna kitu ambacho Mungu aliwaumbia, ni ile
Ndio.
Ya, Biblia inasema na Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
purpose. Mhm. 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 Mm. Mm. Kwa kitendo cha kusema zaeni, ikimaanisha Mungu alikuwa anaongea zaidi ya mtu mmoja, si ndio eh?
Ndio. Mmoja, yes. Ndio, ndio.
Mm-hmm. Mka tawale ni zaidi ya mtu mmoja.
Mkaongeza. Yeah. Mhm.
Akasema mka tiishe, ikimaanisha alikuwa anaongea na zaidi ya mtu
Tiisha.
Mtu mmoja, yeah.
mmoja, si ndio?
Mhm.
Kwa hiyo ina maana hawa wawili wote walitakiwa kuwajibika katika haya maagizo ambayo Mungu aliyotoa.
Mm. Yeah. Hiyo nafasi. Yeah. Ndio.
Wote wawili wanawajibika, lakini uwajibu ulikuwa unatofautiana.
Sawa. Mm. Sawa.
Yaani walikuwa hawatembei na wajibu mmoja.
Ndio.
Yaani mwisho wa siku huyu atafanya hiki na huyu atafanya hiki tofauti, lakini vikichanganywa
Mhm.
Tunafika kwenye lengo.
vinaleta lile lengo la Mwanzo 1:28.
Ndio.
La pili ni kwamba hawa watu walitakiwa kucomplement each other, kukamilishana.
Ndio, ndio.
Ndio hilo tulioongelea hapo nyuma, ya kwamba kwenye eneo hili mwenzangu ana neema kubwa zaidi yangu, kwa hiyo tuegamee upande wake, na eneo hili mwenzangu huyu ndo ana neema kubwa zaidi yangu.
Mhm. Ndio. Yeah.
Kwa wakienda kwa kukamilishana, yani mimi ninamkamilisha mwenzangu na yeye ananikamilisha, ina maana kile cha Mungu kinaonekana.
Sawa. Mhm.
Hapo hapo kama hujaendelea, amezungumza neno mwenzangu ana neema zaidi ya mimi
Ndio. Mhm.
Yeah.
kwenye eneo hili.
Ya kwangu.
Biblia inasema wazi tu, walipoona neema iliyoko juu yangu wakanipa
Mhm. Mhm.
Paulo huyo anasema
mkono.
Wakanipa mkono wa shirika.
Kwa hiyo wewe ukiona neema iliyoko juu ya mke wako, mpe mkono wa shirika, support.
Lakini mchungaji, ni mpaka ufike mahali pa kukubali, si ndio?
Sasa kukubali inataka ukae kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka.
Mm. Mm.
Yes. Na ujue purpose.
Unajua, niseme kwamba kuna upako mwingine unakuwa activated au unaingia kazini unapokaa kwenye ile nafasi,
Yeah.
Yeah.
si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nikikaa kwenye nafasi ya baba kama kichwa ambaye ninamsikiliza Kristo, automatically unajua yule wa Efeso anasema huku mkinyenyekeana, si ndio eh?
Ndio. Mhm. Mhm. Yeah. Ndio.
5:21.
Ya, kwa hiyo ina maana automatically sasa nimekaa kwenye nafasi nitakuwa namsikiliza mke wangu naye ananisikiliza, lakini bado Hainibadilishi kwamba mimi ndio
Okay. Mhm.
Baba.
Na hilo ndio limekuwa tatizo, kwamba wakati mwingine neema ya huyu mama labda inaweza ikawa ni kwa muonekano.
leader, ndio kichwa. Yeah.
Unajua kuna ule muonekano wa kibinadamu kwamba mke wangu amekuwa anafanya hivi, anafanya hivi.
Yeah.
Unaona kama vile sasa anataka kuwa mtawala kwa aina ya vile anavyoshiriki, kusema, kufanya, kuamua. Na hapo hapo unakataa tu kwa sababu unaona kama vile sasa nafasi yangu inaingiliwa. Neema imekuwa kubwa sasa.
Sasa unajua hiyo pia inatokana na Biblia inasema kwamba waume wapendeni wake zenu, ndio eh?
Mhm. Yes. Ndio.
Kama Kristo alivyolipenda
Alivyopewa.
Anavyolipenda kanisa.
kanisa hata akajitoa kwa ajili yake.
Ndio. Yeah. Mm.
Lakini anasema wake watiini.
Watini.
Sasa nikitaka mke wangu anitii, lazima mimi nipende, si ndio?
Mm. Yeah. Mhm.
Nikipenda automatically atanitii, haijalishi ana neema kubwa kiasi gani.
Kubwa kiasi gani? Okay.
Kama anapendwa atafanya yale anayoyafanya katika neema aliyonayo chini ya utii.
Mhm. Yeah.
Samahani, naomba nitoe ushuhuda kamili wa ndoa yangu.
Amen. Amen.
Tulipooana, mchungaji alikuwa anasoma.
Sawa.
Yaani alikuwa kwanza benki, alafu akawa ameacha benki, tukakubaliana kwamba aende akasome.
Ndio.
Kwa akawa anasoma masuala ya mambo ya IT. Kwa mimi peke yangu ndo nilikuwa nafanya kazi.
Mhm.
Kwa hiyo yeye alikuwa kwa wakati huo anasoma, mimi nafanya kazi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ikatokea tukapata mtoto wetu wa kwanza. Sasa kwa sababu yeye alivyokuwa anasoma kuna muda alikuwa anaweza akajipangilia.
Mm. Mm.
Mchungaji ndo alikuwa anampeleka mtoto clinic.
Mhm.
Sawa.
Yeah.
Lakini kwa mchungaji kumpeleka mtoto clinic na kwa jinsi alivyokuwa ameamua kutegemeana na alijua nafasi yake, nilikuwa naweza kurudi nyumbani nimetoka kazini.
Mm. Mm. Mm.
Okay, labda ameenda ampeleka mtoto clinic, amerudi amemwacha na dada kabisa, anambeba kabisa, ni ukweli yani.
Yaani anampeleka kliniki kabisa? Okay, nimeuliza tu lakini.
Anampeleka clinic peke yake, anarudi anamwacha na dada.
Ndio. Unajua kwa nini nimeuliza mchungaji? Sasa hivi akiwepo mwanaume anafanya hivyo, utasikia huko mtaani, mke wake kashamkalia kichwani huyo.
Ndo walisema hivyo, lakini mchungaji alikuwa anasema hivi, huyu mtoto jina lake la pili ni la kwangu.
Kashamu.
Yani it is my property, yani ni mali yangu mimi.
Okay. Mhm.
Unajua
Mke wangu amezaa, lakini mimi ndo mwenye mtoto.
Mm. Okay.
anasema amekutia mfukoni,
Yeah.
Yes.
lakini kwani kitu kizuri unakiweka wapi?
Tunakiweka mfukoni.
Ukiacha tu wazi hivi jamani, si unakihifadhi vizuri?
Na hilo limekuwa ni tatizo la kuwasikiliza wapita njia.
Yeah, kwa hiyo yes,
Ndio.
Yeah.
kilichotokea mchungaji alikuwa akishamrudisha mtoto nyumbani, anaenda labda chuo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini akiona kama vitu havijavuruga sana, anaweza akarudi nyumbani, hata akaendelea na kufanya shughuli zingine pale ambazo labda ningekuwepo mimi ningefanya.
Mhm. Ungefanya.
Okay. Sasa na mimi kwa neema nilijigundua mimi ni mke.
Mm.
Yaani hata kama mimi ndo naleta kipato ndani yangu, nilijua mimi ni mke.
Yeah. Sawa. Kwa wakati huo. Yes.
Kwa wakati nilijua mimi ni mke.
Amen. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo nikifika siwezi kusema eti najibweteka kwa sababu yeye alishinda akafanya hiki akapeleka mtoto.
Yeah. Mm-mm.
Nilirudi kwenye nafasi ya mke ya kwamba baba mshahara umeingia.
Amen. Mm.
Baba kuna ile na ile naomba muongozo. Ingawa mimi ndo nilikuwa napata hiyo hela.
Kwa wakati huo.
Yes, baba naomba hivi. Kwa alivyoona anaendelea kutii, nilishangaa aliendelea kufanya vitu vingi zaidi.
Mhm. Mhm.
Yaani alikuwa anafanya, anaenda shule, anarudi anafanya hivi.
Mhm.
Na mimi nikiona nazidi kunyenyekea, yani naona kwamba inaninyenyekeza.
Mm. Maana vile anafanya ili kukuonyesha upendo.
Yes, inaninyenyekeza sana kwamba wow, yani hii inatokeaje?
Yes. Mm.
Sasa nafikiri changamoto kwa upande wa sisi wa mama ama wanawake, ukiona unapendwa ndo unataka sasa mapembe yako yote, ndio hivyo.
Yeah. Ndio. Sawa. Ndio. Mm. Yeah. Mm, mm.
Nafikiri hapo kuna shida.
Ndio.
Ilitakiwa hivi upendo uninyenyekeze.
Okay.
Kristo alivyotupenda, si imebidi ninyenyekee chini yake kwa sababu amenipenda.
Yeah, kabisa. Mm.
Lakini mimi nataka ati kwa sababu Kristo kanipenda, nifanye ninavyotaka, nijibu ninavyotaka, nikitaka nisome neno, haitawezekana.
Mm.
Okay, ukisoma katika ile Waefeso 5, ukiipitia, tutaipitia labda huko mbele kwa kina, utagundua kwamba kila mtu alipewa ni agizo.
Ndio. Ndio. Yeah.
Yaani kwamba wewe mwanaume kazi yako ni kupenda.
Mhm. Mhm.
Hatukupewa lakini conditions.
Ndio.
Yaani hatukupewa ile masharti kwamba utapenda tu kama utatiiwa.
Okay.
Yaani ni agizo, penda.
We play part yako.
Unatiiwa, hautiiwi, mwanamke anajali, hajali, penda.
Penda.
Okay, upande wa pili, mwanamke tii.
Mm. Okay.
Unapendwa, hupendwi, unajaliwa, hujaliwi, tii, kwa sababu ni agizo.
T.
Kwa kama nataka kumtii Mungu, nitatii kwa sababu nataka kumtii Mungu, sio kwa sababu nataka kwa ajili nimependwa.
Okay. Mhm. Yeah.
Yaani sina masharti pale.
Mhm.
Masharti langu ni kwamba nataka kumpendeza Mungu wangu. Kwa nitatii pasipo shurti niseme.
Yes. Yeah, yeah.
Na wakupenda apende pasipo shurti, ikimaanisha automatically itaanza kutuvunja vunja kila mtu kwenye nafasi yake.
Okay. Mhm.
Mwisho kila mtu anajikuta amekaa kwenye kupenda baba na mama amekaa kwenye kutii, pasipo kuangalia upande wa pili, napokea nachotakiwa nipokee.
Mhm. Kuna napokea nini? Okay.
Tukienda kwa hivyo, kila mtu atabaki kwake.
Mhm. Okay.
Sitatii mpaka nipendwe, na huyu wa huko atasema na mimi sitapenda mpaka nitiiwe.
Mhm. Hilo ndo tatizo.
Tutakwama.
Okay, okay.
Yeah, tunachotakiwa ni kumtii Mungu, sio yule uliyepewa.
Okay.
Mtii Mungu, amesema nipende, mpende tu, hata kama anajivuruga, mpende.
Mhm. Mhm.
Na huyu wa kutii aseme na mimi natii pasipokuwa na masharti yoyote.
Na mimi naona mchungaji, upande wowote ukifanya vizuri, hata kama kuna upande mmoja umepoa, huu unauishwa.
Yeah. Yes, kabisa.
Yaani
Right. Kukaa kwenye nafasi.
It is natural.
yes.
It is very natural.
Na unajua upendo una kitu tunaita kusacrifice,
Yeah.
Ndio.
kujitolea.
Ndio.
Kwa sababu napenda kuangalia huo mfano kwamba kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Sawa.
Hebu tuangalie leo kanisa linamvuruga Kristo mara ngapi?
Mm. Kwa viwango gani?
Aisha.
Ameshawahi kusema siwapendi hawa, nawaambia wasifanye hivyo wanafanya, nawaambia bado anawapenda vile vile.
Mm. Bado upendo uko pale pale ya.
Ndicho anachotuambia sisi waume kwamba you know what, kiwango chenu cha upendo kiwe kama kiwango cha Kristo.
Mm. Mm.
Sababu mimi najua nilivyowaumba hao viumbe wa kike na wajua walivyo.
Sawa sawa. Yeah. Yes.
Unachotakiwa wewe wapende tu. The more unavyowapenda utaanza kuona automatically.
Mhm. Mhm. Mpende alivyo, si kwa sababu anafanya vizuri.
Ndivyo.
Hivi inawezekana ukaenda benki kwenye ATM.
Ndio.
Nafikiri wote tunajua ATM na kadi.
Yeah, yeah.
Nikaenda ATM nikadumbukiza kuchukua hela ambayo sikuweka.
Haiwezekani.
So deposit.
Kani
Kama ni upendo, baba deposit upendo.
deposit. Ili
Mm.
Kama ni mama deposit utii.
ukiweka ATM card utapata upendo.
Ili ukiingiza ATM card itakuvutia.
Okay.
Kama ni baba ume deposit upendo, ATM card yako itatema tu utii.
Yeah.
Na kama ni mama umedeposit utii, ATM card yako itatema upendo.
Amen. Mm. Kwa sababu nikipendwa nitafurahi.
Ni deposit. It's a deposit.
Nikifurahi lazima nitii.
Nitajikuta tu natii kwa sababu it's a deposit.
Samahani kwa kutoa mfano, sio mfano mzuri sana tunayoyasikia, kwa sababu sisi ni washauri wa ndoa.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah.
Hawa watu wanaokwenda kutafuta wanawake kwingine huko, wale wanawake wa nje huko watawaonyesha kwamba wanawatii, wanasubmit.
Mm, mm. Yeah. Mm. Yeah.
Wale watu wanavutwa kule.
Mhm.
Nataka kutoa mfano kwamba mtu anaposubmit, kwa hiyo unakuta yule naye anaanza kufanya kila kitu anachotaka kule na vitu kama hivyo.
Yes. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo ni huo mfano ambao nitakapomwonyesha mtu upendo au ule utii, na wenyewe una increase level ya upendo.
Mm. Yeah.
Upendo uki increase, una increase level ya utii.
Amen.
Kwa sasa watu wengi wanakosea kwa sababu wanaona tu kwamba mtu mwenyewe anijali, mtu mwenyewe huyo atii.
Mm. Yeye anasubiri afanyiwe kwanza. Ndo nafikiri shida ndo iko hapo.
It's a two-way traffic.
Yeah.
Yeah.
Huku inaruhusu magari, huku inaambia simama kwanza, huku unaambia pita, huku unaambia simama.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo lazima na wewe uingie kwenye nafasi yako, ingia kwenye nafasi yako.
Yes. Mzima mzima, haijalishi.
Haijalishi huyu anakuvuruga vipi, we mpende. We mpende tu.
Nimefurahi kwamba wakina baba wanamsikia baba na wakina mama tunamsikia mama. Kwa hiyo tunaelewa kabisa hii combination imebalance.
Kwa sababu unajua hata kwenye Waefeso ile 5:29 anasema hakuna mtu aliyechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza.
Yeah.
Yaani hata kama una kovu hapa, nitautekea, nitaweka mafuta hapo, si ndio?
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndicho anachosema, hata kama yule mke wako ana mapungufu, endelea kupaka mafuta.
Mhm. Cha msingi ujue huyo ni wa kwako.
Exactly, ni wa kwako huyo.
Yeah. Amen. Amen.
Yeah.
Yeah, msikilizaji, dakika zetu zinasonga kweli kweli, lakini tuko na Pastor George pamoja na mke wake, tunaendelea kujifunza mambo ambayo kwa kweli ukitoka kwenye hili darasa lazima uwe na kitu cha kusema hii Zion Impact Radio imekuwa ya mguso kweli kweli kwenye maisha. Kwa hiyo wewe ambaye unasikiliza maneno haya mazuri na ungetamani mwanandoa aliyeko mbali na yeye ayapate, unatuma tu ka message sahihi, mwambie fungulia 101.1. Wanandoa wako hewani wanazungumza na wewe mwanandoa mwenzao. Kwa hiyo naamini utakuwa umemwokoa mtu kwa kumwambia asikilize maneno haya ya Mungu. Nirudi kwa watumishi wa Mungu tuendelee na mazungumzo yetu ya somo hili, namna ya kushirikiana katika ndoa. Yes.
Okay, vizuri sana. Nafikiri kwa kumalizia tu ile Mwanzo 1:28 tunaona kwamba tulikuwa tumefika pale kukomplimentiana, yani kukamilishana.
Ndio.
Na nafikiri tumelielezea kwa undani vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Lakini tunaendelea kuona kwamba waliambiwa kwamba wakazae waongezeke, si ndio?
Mhm. Ndio. Yeah.
Hakuna hata siku moja mbegu isipopata mazingira
Mm.
Sahihi.
sahihi inaweza Toa kitu, haiwezi.
Ndio. Yeah. Mhm.
Na hata siku moja yai lisipowekwa mbegu ama kupata mazingira sahihi, hata siku ya kurutubishwa, hata siku moja haiwezi ikazaa kitu.
Ya kurutubishwa. Yeah. Mhm.
Kwa utaona ya kwamba huyu mama amekuja na yai lakini hana mbegu, na huyu baba amekuja na mbegu, hana yai.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo inakuonyesha kabisa wanategemeana, ya kwamba huyu akitoa hiki na huyu akitoa hiki, vikichanganywa
Yes. Mhm.
To bring something.
tunaanza kuona mtoto barabarani, tunashangaa mtoto kafanana na fulani.
Mhm. Yeah.
Kumbe kwa sababu gani? Kuna watu wawili waliokubaliana.
Yeah.
Huwa tunapenda kuwashauri wanandoa, kama ambavyo hili tendo linaloweza kumleta mtoto duniani, hata tuseme nyumba tukitaka kumtumikia Mungu, sijui tunataka gari, sijui tunataka nini, tukitembea kwa staili hiyo hiyo kwamba wewe lete neema uliobeba na mimi nilete ya kwangu, tuvichanganye, tutaona yani baraka kubwa makubwa sana katika maisha yetu.
Ndio. Mhm. Yeah. Yeah. Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Matokeo kubwa. Yeah. Amen.
Unaweza ukakuta wanandoa wana milioni na mamilioni, lakini ukiangalia maendeleo huoni kitu.
Ndio. Kabisa hamna. Yeah.
Kwa sababu gani? Hawachangii ili zile neema kila mtu aliyobeba, lakini kila mtu anatembea kivyake.
Mm. Wako pamoja lakini kila mmoja ana cha kwake. Ndio, ndio.
Lakini unaweza kukuta wanandoa wana kaela kadogo tu, lakini kwa sababu wanachangia, huyu akileta hiki, huyu analeta hiki, vikichanganywa kuna kitu kizuri pale kinatokea.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Unaanza kushangaa kwamba kumbe inawezekana.
Amen. Mhm.
Kumbe ni kwa sababu gani? Wamekubali kukamilishana, ya kwamba wewe bila mimi sijakamilika na mimi bila wewe hujakamilika.
Ndio. Na ni kwenye maeneo yote.
Maeneo yote, kwenye fedha, kwenye mambo ya maendeleo ya familia, kwenye malezi ya watoto.
Okay. Mm. Yeah.
Kama nilivyosema, mchungaji alikuwa anaenda clinic, ilininyenyekeza sana.
Mhm. Na
Nikaona kwamba okay, akasema wewe ulibeba mimba, ngoja mimi niende clinic.
kwa kweli.
Kwa mwisho huyu mtoto anakuja anaona kabisa kuna kitu baba amechangia, kuna kitu mama amechangia.
Mm, mm, mm.
Kwa na ndio maana unakuta kwamba kuna familia nyingine watoto wakiwa wakubwa wanamtumia mama hela kisiri. Kwa ajili gani?
Mm. Yeah.
Baba was nowhere in the picture.
Wanamwambia njoo Dar es Salaam kapumzike.
Yes. Ehe. Wanajiita kuna daktari kasema sijui mama, ama wanamtumia baba hela, mama hajui. Kwa sababu gani?
Yeah.
Katika malezi hawakuchangia vizuri.
Ndio. Yeah.
Yaani hawakuona mchango wa wote wawili. Kwa yule ambaye alitoa mchango watoto wakauona, ndio wanatambua kwamba huyu ndio mwenyewe.
Mm. Mhm.
Na ndio maana wanaona na wanaelewa.
Yes, maana watoto wanaona na wanajua kabisa kabisa ya.
Yes, yeah. Lakini pia kingine kwa kumalizia ni kwamba wawili hawa wako co-independent.
Mhm.
Yaani kwamba nina uhuru wangu binafsi na mume ana uhuru wake binafsi, lakini tunakubaliana.
Yeah. Sawa. Okay.
Tunakubaliana.
Sio unaoa unamiliki mpaka uhuru wa mtu.
Hakuna kumiliki. Yes, mimi nina uhuru wangu binafsi, mchungaji ana uhuru wake binafsi, lakini tuna makubaliano.
Mhm. Sawa.
Kwa
Mhm.
Kubaliana.
tunatembea kwenye yale makubaliano, lakini uhuru wangu hauingiliwi.
Hapo fafanua mchungaji.
Ni kama Zaburi ya 133 inavyosema
Yeah.
Ndio.
kwamba tazama ni vema, ni jinsi ilivyo vema na kupendeza
Nakupendeza. Mhm.
Mm.
ndugu wakae pamoja, isiishie pamoja, katika umoja.
Na kwa umoja.
Sasa katika umoja maanake kuna kukubaliana
Mm. Yes.
Mhm.
kufanya vitu.
Mm.
Ni hivi, mimi nimezaliwa kwetu, nimekuwa kwenye mazingira ya kwetu
Yeah.
Mm.
Mhm.
miaka yote hiyo niliyokulia, tabia zangu ni za kwetu na kila kitu.
Ni kweli.
Huyu naye kazaliwa kwao, amekuwa.
Sawa.
Sasa unapowaleta hawa watu wawili tofauti, lakini unawaleta pamoja, wanakuja na zile tabia zao na
Mhm.
Mm.
uzoefu wao na kila kitu.
Mm.
Mhm.
Sasa lazima tufike point ya kukubaliana kwamba nao sisi sasa tuna work vipi, maana nina ya kwangu, siwezi kuimpose ya kwangu kwake na
Mm.
Ili muende
Mm.
yeye alazimishie, lazima kutakuwa
pamoja lazima mpatane.
Mm.
na mkoroganyiko, sijui.
Kwa hiyo
Kwa hiyo
Yeah, yeah.
kuna
lazima tufike point ya kupatana, si ndio?
Yes.
na katika hayo mapatano kuna vitu nitamwacha mchungaji kama alivyo, kwa siwezi hilo eneo nikalivuruga, yani siwezi mbadilisha.
Sawa. Yeah.
Na yeye kuna maeneo pia hawezi nibadilisha. Kwa hiyo tunakubaliana, okay, hii mimi mtazamo wangu umekaa hivi na wako umekaa hivi, tufanyeje?
Mhm. Yeah.
Kwa mnafika mahali mnaingiliana kwamba okay, kwa hili twende nalo hivi.
Yeah.
Kwa nina uhuru wangu haujaingiliwa, na yeye ana uhuru wake, lakini kwenye makubaliano tunatembea na tulichokubaliana.
Mhm. Yeah. Sawa.
Hiyo ndo maana yake.
Sawa sawa.
Kwa sababu okay, mfano unakuta kwamba labda mimi mtizamo wa nyumbani kwetu ilikuwa ni kwamba hatuna haja sana ya kula kwa haraka, sababu tulikuwa watoto wachache, kwa hiyo tunakula tu, yani huo ni uhuru wangu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo akija kwenye maisha yangu asinilazimishe kula haraka haraka, wewe unapenda kula polepole si Yes, okay, kwa mazingira ya kwako unakula polepole.
Mm. Yeah.
Na mimi nikimwangalia naona kama atakula chap chap kwa sababu labda wao kwao walikuwa wengi.
Yeah.
Kwa na mimi nisitake kubadilisha kwa kula yake kwamba naona haraka haraka mno umezidi.
Yeah.
Tukubaliane kwamba tunakuja mezani, Hayo ndo makubaliano sasa.
Yeah. Mhm.
Tutakula, sawa?
Yeah. Mhm.
Lakini tunapokula, mimi nitajitahidi labda niongeze kaspidi kidogo, lakini na wewe upunguze kaspidi kako kidogo.
Yes. Yeah, ili tuende pamoja.
Ehe, ama hata ukimaliza kwa sababu una haraka, ukae tu mezani, si tunakubaliana?
Mm. Yeah.
Na ukae tu mezani unipe company.
Na another good example,
Yeah.
Yeah.
wanawake kwa mfano.
Mm.
Ndio.
Wao lazima waamke asubuhi, aanze kupiga na mambo yake usoni huku, apake na
Mm. Yeah.
Eh.
inachukua muda.
Ni kweli.
Yeah.
Inachukua muda.
Mm.
Mm.
Sisi hatuna mambo mengi.
Ndio.
Mm.
Nimeshaamka, nimeoga, nimepaka mafuta na nini, nimechana nywele, niko tayari.
Tia shati unaondoka.
Mm.
Lakini sasa tunatakiwa kuondoka,
Mm.
Yeah.
tuwahi kanisani labda, au tuwahi
Mhm.
Mm.
kwenye kikao fulani.
Eh.
Yeah.
Yule anahitaji 1 hour, saa zima la
Mhm.
Mm, maandalizi.
kufanya mambo yake.
Kabisa.
Kwa hiyo tunakaa tunakubaliana sasa, ili tusije tukakwazana na
Mm. Mm.
Yeah.
kuchelewa,
Mhm.
Tuamke muda huu.
unaonaje tukiamka muda huu?
Mm.
Uwe na muda wa kutosha wa kujiandaa.
Kwa hiyo na unaona hapo kuna mmoja lazima alipe gharama.
So umeona uhuru wake hajaingilia. Yes.
That's it.
Kwa sababu huyu ambaye yeye hana vya kupodoa podoa, huyu kiuhalisia hapaswi kuamka mapema,
Vya kupodoa podoa eh. Eh. Hapasi kuamka
Ndio.
lakini anafanya kwa ajili ya mwenzake.
mapema. Mm. Ya mwenzake.
Wow.
Ili jambo sije tukalivuruga,
Mm.
Ndio, ndio.
basi hebu amka mapema,
Yeah.
Mhm.
saa moja kabla, fanya yale maandalizi.
Mm.
Unajua na akina mama tena lazima afanye maandalizi fulani hivi na
Kabisa, kabisa.
Mm.
nini, alafu baadaye apate muda wake wa kutosha wa kujiweka vizuri.
Wa kwake.
Mhm.
Mhm.
Sasa ni mwanamke lazima apendeze.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Baada ya hapo hakuna ugomvi, ule muda tunaumit vizuri, tunaenda.
Mhm.
Kwa hiyo unaona kila mtu amepata uhuru wake, lakini kuna makubaliano yaliyofanyika ili ule uhuru wa kila mtu uheshimiwe.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri kwamba tukifika hapo kama wanandoa, ya kwamba unaweza ukampatia, tunaitaga space
Yeah.
Space for grace.
for grace, nipe nafasi ya neema, kwamba kuna wewe maeneo yako itabidi niachie nafasi ya neema, na wewe pia nipe hiyo nafasi ya neema.
Yes. Mhm. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo ndo eneo langu la kutawala la uhuru.
Ama sivyo utakuwa kila siku una hasira tu, huyu
Yes. Yes.
Ni kweli.
naye anachukua muda mrefu hapa, nini na nini.
Ananichelewesha. Rererere. Kumbe ni kwa sababu gani hujanipa nafasi ya neema?
Mchungaji, umenikumbusha nilihudhuria semina moja hivi karibuni, mtumishi wa Mungu walikuwa wanafundisha hivi kama nyie mlivyo.
Yeah.
Mama akawa anaelezea namna ambavyo yeye ni mbaili kidogo.
Uh-huh.
Kiswahili kinabaki hivyo hivyo, yani alitumia neno la upare kwamba hata watoto wakileta matumizi yao ya shuleni yeye anakata, yani atakata mengi ili angalau.
Yeah, yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Alafu baba yeye ni mtoaji kidogo, yani ni yule mtu wa kuachia.
Mm. Yeah, yeah. Eh.
Kwa hiyo sasa akatupa mfano sasa, akasema hapa sisi ili maisha yawe ya raha pale ndani, nimejifunza tukishaleta mezani lazima tuache kwenye mfuko wa baba fedha za yeye kujidai, maana yeye akitoa ndio anasikia raha, na mimi nikiwa mbaili ndio nasikia raha.
Mm. Yeah, yeah. Mm. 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 Yes. Mm. Vizuri, yes. Mm. Raha, yes.
Kwa hiyo kumbe huyu mama amekubali kulipa gharama ya kuacha some amount kwenye yes.
Mm. Space for grace. Yes. Ametoa nafasi ya neema.
Sawa sawa. Na nafikiri hili lifanyike, lazima hili la mwanzo liwe vizuri, kupenda, kupenda, kutii.
Yes. Mm. Mm. Liwe limekaa vizuri, yes, yeah. Na huyu akubali kutii. Yes. Kwa hiyo inakuwa inaleta hiyo nafasi kwamba ninaweza nikaachilia nafasi fulani ya neema ya kwamba nisimbane sana mwenzangu.
Wow. Mm.
Yaani nafikiri wanandoa wengi tunakoma kwa sababu gani?
Okay.
Yaani nataka nikitoa tu mguu na wewe uchomeke wa kwako.
Ndio. Mhm. Yes.
Lakini kumbe ningeacha tu kwamba nakuachia hiki kieneo, tawala ni eneo lako la utawala.
Mm.
Na mimi niachie hiki kieneo ni eneo langu la utawala.
Wow.
Alafu tuje tukutane hapa katikati.
Yes. Maadam tu hakuna dhambi unafanya katika lile
That's
Yes, isiyo ni dhambi,
eneo lako.
the thing.
yes.
Yeah.
Yeah.
Yeah, iwe ni kitu kiko
Sawa kabisa.
Maana wengine wakiachiwa uhuru ni sawa na kuku wa kienyeji.
transparent. Mhm. Yes.
Ukimfungulia.
Kila mtaa unamuhusu yeye.
Lakini pia nafikiri kuna kuja na swala la mawasiliano.
Ndio mchungaji.
Yes.
Mawasiliano na kukaa katika umoja. Kwa sababu tusipowasiliana
Mm.
Yeah.
Mm.
sio rahisi. Mimi naona tu kitu kinaendelea, mimi kimya tu.
Mhm. Yeah.
Kitu kinanikwaza hiki bana. Nakaa tu kimya.
Ndio.
Wasiliana, zungumzeni, kaa chini, ona, naona kama hii kitu haiendi vizuri, hebu
Mm.
Yeah.
tusaidiane.
Mhm.
Na kuwa na maarifa. Kwa sababu lazima nielewe mwanamke yuko tofauti na mwanamume.
Yeah.
Ndio pointi tunaoenda sasa hivi mchungaji, tofauti ya mwanamume na mwanamke.
Yeah.
Exactly.
Yes.
Mungu amemtengeneza kivyake na wanaume wametengenezwa kivyao.
Yeah.
Sasa tunapokosa kuwa na haya maarifa ya utofauti wetu, mara nyingi tunafika sehemu tuna clash.
Ndio. Yeah.
Mm.
Kila saa kuna ajali zinatokea.
Mm.
Mhm.
Alafu sasa kama haya mambo yasipozungumzwa yanaendelea kujaa huku, yanatengeneza kitu kingine, yanajenga mawazo
Na analeta tatizo ya.
Mm.
mengine.
Mhm.
Mm.
Na kuna yule jamaa ambaye ni kama simba angurumaye, anasubiri tu,
Mhm. Yeah.
Mm.
Wapi pana ka chance?
asa hapa ndio pangu, na mimi nagonga hapa.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Anakuletea na mawazo tofauti, unaanza kufanya vitu tofauti. Kumbe kalikuwa ka kitu kadogo ambako tungeweza kuketi chini tukakazungumza, tungepata solution.
Yeah. Amen.
Mm.
Lakini hapo hapo mchungaji, kwenye huyu anapewa kauhuru kake na huyu anapewa uhuru wake, ili angalau kila mmoja aishi kwenye hiyo neema yake. Mi nafikiri tunapaswa tujue hata namna ambavyo mke wangu anaishi kwa uhuru wake ndio sehemu ya furaha yangu.
Oh yeah.
Nafikiri ili nimwachie sasa.
Yes, yeah.
Yaani kile kitendo cha yeye ni kama hawa waliotolea mfano wa uchumi, kwamba kile kitendo cha kumwachia mme wangu fedha kidogo awe na uhuru, yeye anapenda kututoa out, kufanyaje, yani kile kitendo na mimi pia kinipe furaha ili nikiache mwenzangu, maana kisiponipa furaha hicho siwezi mwachia.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mhm. Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, I'll give you an example.
Ndio.
She lazima anunue vitu vyake, sijui vipodozi na nini,
Mm.
Ndio.
viko vingi tu vya anataka kutumia.
Mm. Yeah.
Mimi ikianza kunisumbua kama mbona nanunua hivi vitu vyote,
Ndio, ndio.
Mm.
hiyo haitaleta ile raha.
Yeah.
Mm.
Raha mwache awe na space yake, aenjoy anachokitaka kukienjoy, na mimi nikaenjoy nachotaka kuenjoy, as long as sio dhambi, siendi kinyume na
Mm. Mm. Mm.
Yes,
mapenzi ya
Yeah.
yes.
Mungu.
Mm.
That's ndio test yenyewe ile ambayo inatakiwa kwenye relationship.
Mhm. Yeah.
Na hapo mchungaji, nafikiri vijana hapo kosa linafanyika kuanzia kwenye uchumba. Nimesikia vijana wengi wakisema, bwana, kuoa ni kuwa chini ya, ni kukosa uhuru.
Yeah. Mm.
Watu wanakosa uhuru kama huu, yani kujua kabisa hata ukioa ukaolewa sio kwamba utakosa uhuru wa kila kitu.
Okay, wanaposema wanakosa uhuru, ni uhuru wa nini?
Au
Maana lazima tuangalie kwanza.
nafikiri mi nilifikiri labda ni wa kuishi kama hivi, labda kama ni uhuru mwingine.
Kumbuka uliniuliza swali wakati tunaanza, nikasema mimi nimejifunza kuhusu growth.
Ndio. Yes.
Ulipokuwa kijana uliishi unavyotaka, ulienda unapotaka, ulijicontrol mwenyewe, lakini Mungu alimaanisha ya kwamba ufike stage uoe, lakini ukioa yale maisha yanabadilika.
Ndio. Yeah. Mhm. Yeah. Mm. Yeah. Ndio.
Yes.
Kuna mwingine ameingia kwenye maisha yako, huwezi ukaendelea na the same lifestyle.
Mhm.
Nitoe mfano wangu hai.
Yes. Mhm.
Wakati mimi kabla sijaoa, mimi nilikuwa ni leader wa group ya singing, kwa group maarufu sana enzi zetu, inaitwa Maranatha ya vijana, na tulikuwa tunaimba, tulikuwa tunaenda kila shule, sijui shule gani walikuwa watufahamu.
Mm. Ndio. Sawa sawa. Mhm. Mm.
Tunaenda sekondari zile, tunaenda kwenye vyuo, tunashuhudia.
Yeah.
Sometimes narudi nyumbani saa 8.
Mhm.
So ikafika wakati nikaoa, nikaendelea na style hiyo hiyo, lakini mwenzangu ikabidi siku moja niketishe chini, niambia halo, hii sasa ni kitu ingine tofauti,
Mm. Yeah. Mhm. Pamoja na kwamba ni kazi ya Mungu unafanya ile ile.
you need to choose, chagua, utaendelea na style hii au unatunza ndoa.
Mhm.
Hallelujah.
Lakini hakusema niache, angalia best way,
Yes. Jipange yani. Yeah.
Badilisha mfumo.
badilisha mfumo.
Okay.
Yes.
Okay.
Mfumo lazima uwe. Kwa hiyo wanavyosema wanataka huo uhuru, ni uhuru gani huo?
Yeah. Okay.
Kwa sababu lazima vitu vibadilike, vitu haviwezi kubakia vilivyo, isipokuwa lazima tuendane na yale mabadiliko in the best way ambayo bado haitaathiri kazi ya Mungu, haitaathiri ndoa.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tubadilike na zile nafasi.
Yeah.
Unatoka kwenye kiwiko unakuja kwenye magoti.
Mhm.
Huwezi kubaki kwenye kiwiko kila siku.
Mhm. Okay, ndo kukua kwenyewe huko.
No. Hey.
Yeah.
Mm, mm, mm.
Mtihani ulioufanya ukiwa darasa la 4
Yeah.
It's different na
Mm.
utakutana nao darasa la 7.
utakaofanya.
Yes.
Tofauti.
Okay.
Ukikutana nao tena maana yake ule uliufeli.
Ulifeli.
Kwa hiyo mimi lazima ufanye tena.
Umerudia.
Nafikiri tunakuwa na shida ya tunaitaga mi na mchungaji kuboyfriendishana.
Mhm.
Wengi wako kwenye ndoa lakini bado wana boyfriendishana.
Okay.
Yaani kama mahusiano waliokuwa wakifanya wakati wanachumbiana, wamehama nao hivyo hivyo kuja kwenye ndoa.
Mhm. Hivyo hivyo ya. Mm.
Yaani unajua katika kuchumbiana tuna a lot of plastic relationships.
Mm. Ni kweli.
Yaani hatuna uhalisi.
Hamna uhalisia ya.
Yaani kuna mahali nitasema ndio kwa sababu tu nataka
Mm.
Nataka
mahusiano yaendelee, lakini
Namtaka.
nisikukose.
nikiingia kwenye ndoa labda hiyo sio eneo ningetaka kusema ndio, ni eneo nilitaka kusema hapana.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa tukiendelea kuboyfriendishana ndani ya ndoa, hiyo ndoa haitoboi.
Ni okay. Mm. Okay.
Haitoboi kwa sababu hapa sasa ni uhalisi, yani kama ni show imeishia pale kwenye uchumba, sasa imeingia kwamba sasa huu ni uhalisi, sio show tena.
Ehe, sasa ni halisi. Yes.
Sasa ukiendeleza show ndani ya ndoa, hali itakuwa ni ngumu.
Yeah. Okay. Na kweli hilo ni tatizo. Mi nimesikia mwanamke mmoja anasema mimi nayatamani yale maisha ya uchumba kwa sababu huyu ndugu nilikuwa ninamisi, yeye ananimisi, tunatoana outing, tunafanya hivi.
Hilo ni tatizo kubwa sana. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi naona yani niko hapo naona ni wa kawaida tu, yani haoni uthamani wangu, yani anaona kama vile Kipindi kile ndio kulikuwa kuna upendo hot. Kumbe huyu ameshindwa kutofautisha kwamba uchumba sio ndoa.
Lakini angeweza kuendelea kuenjoy even more ndani ya ndoa kama wangebadilisha mfumo.
Yeah. Uh-huh.
Yaani kwamba outing iendelee. Si tuna miaka 28 mchungaji amesema.
Mhm. Mm.
But we are still enjoying.
Naona eh?
Oh yeah.
Tulikuwa karibuni tulisafiri kwenda Israel.
Sawa.
Mama mmoja akaniita.
Mm.
Akaniambia binti yangu. Nikamwangalia nikasema ndiyo, sema mama.
Mm.
Akaniambia yani hii ndoa unayoifurahia saizi ni kwa sababu hujafikisha miaka miwili mitatu kwenye ndoa.
Yeah.
Ikija kufika miaka 5 mwanangu, utaona moto.
Si unaona. Shughuli
Nikamuuliza kwani unafikiri ndoa yangu ina miaka mingapi?
ina miaka mingapi kwa muonekano?
Akasema mimi naona tu sasa hivi mnapopenda pendana na sijui honey, sijui darling nini.
Mm.
Mwanangu, si tumepita eti.
Yeah.
Nikamwambia mama, mimi najua kweli umenitangulia sikukatalii, lakini ndoa yangu imeshanusa 20.
Mhm. Umeona eh?
Ha? Nikamwambia ni ukweli. Kwa sababu gani? Ni vile vile tumeendelea kufanya wakati wa uchumba, lakini tumebadilisha mfumo.
Mm. Okay.
Wewe unategemea kwamba Mungu leo anategemea tuhubiri kama tulivyokuwa tukihubiri miaka 20, 30
No, lazima ugrow.
Hapana.
iliyopita?
Hapana.
Mungu hajabadilika, lakini mfumo walivyokuwa anafanya vile lazima umebadilika.
Yeah.
Sasa hivi naweza kuingia kwenye internet nikapiga injili na kikaeleweka, lakini zamani ingebidi nichukue baiskeli, lakini bado ni hiyo injili nafanya.
Yes. Kabisa, yeah. Mm. Ni kweli.
Nini nachotaka kumaanisha?
Ndio.
Tukiingia kwenye ndoa tusiache yale mapenzi, lakini tubadilishe mfumo.
Mm. Mhm. Oh, yeah.
That's what I can say.
Yeah, maybe tuzungumze kuhusu ule utofauti.
Yeah. Differences, yes.
Uh-huh.
Labda anza kutuambia kuhusu jinsi wanaume na wanawake wanafikiria.
Tulikuwa tunaongea kuhusu tofauti. Unajua Mungu alivyotuumba ametuumba na utofauti.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Tukiangalia kwa mfano, na hii iko proven scientifically, the way akili ya ubongo wa mwanamume unaofanya kazi uko tofauti na wa mwanamke.
Yeah. Ndio. Sawa.
Mwanamume yeye ubongo wake unafanya kazi kwa kitu kimoja kwa wakati.
Mm.
Wale wataalamu wanasema unafanya kazi kama kwenye viboksi vidogo vidogo, na sisi brain yetu inafikiria kitu kimoja,
Yeah. Mhm.
Kwa
kimaliza inaenda kwenye
Inaenda
wakati mmoja,
kingine.
kingine.
yes.
Okay.
Advantage yetu tunafikiria kwa kina sana, lakini pia tukizidiwa huwa tunaingia kwenye eneo tunaita boksi la utupu.
Okay. Mhm.
Yaani kama vile unataka ukae hapo kidogo angalau upate uweni, alafu urudi tena. Kwa hiyo kwa mfano leo mke wangu ananiambia asi sukari imeisha. Kwa hiyo naanza kuprocess kile kitu cha sukari. Alafu kabla sijamaliza sukari akanitupia jingine.
Anaingia box ya sukari.
Azee, wamekumbuka shule wamenitumia message kwamba school fee inahitajika.
Boksi la school fees.
Na sasa mbona sijamaliza ile la sukari kishanitumia la school fee. Mwisho wa siku unasikia subiri kidogo bwana.
Mchungaji.
Umeingia boksi la utupu.
Au ameniambia kwamba wiki ijayo wanatakiwa walipiwe karo ya shule hao.
Mm. Sawa.
Sawa sawa, nimesikia.
Mhm.
Haya, wiki ijayo imefika, hamna maneno yote mume amekwambia.
Yeah.
Uko kodi ya nyumba.
Bado yuko kwenye kodi ya nyumba, hajahama kwenye swala la watoto watafukuzwa shule. Umeelewa?
Ndio.
Twende kwa wenzetu wanawake. Wao ni mwendo kasi.
Kama tambi.
Mungu alivyoumba akili yao inafanya kazi kama tambi.
Ni kubwa na ina uwezo mkubwa.
So unajua tambi
Mm.
Yes.
ukizichemsha zinavyoshikana hivi.
Yeah.
Kwa hiyo akili yao inaunganisha kila kitu na kila kitu.
Kila kitu.
Anaweza kuunganisha mapenzi, akaunganisha na chakula.
Yeah. Mm.
Wao wana uwezo wa kufanya kazi nyingi kwa mara moja. Mwanamke leo anaweza akawa anasikiza simu hapa, anasonga ugali,
Mm. Sawa. Mhm.
Ananyonyesha.
ananyonyesha,
Mm.
Anasukuma kuni.
anachochea kuni, anamjibu na yule kule pale mlangoni.
Na vyote vinaenda sawa.
Vyote vinaenda. Mpe mwanamume uone kazi.
Shughuli.
Shughuli hatuwezi, ndivyo tulivyoumbwa. Na ndio maana Mungu akasema hawa nikiwaweka pamoja, huyu mmoja ana mwendo kasi, huyu mwenye speed governor atakuwa anampunguza.
Mm. Mhm.
Sasa hapa kidogo, punguza punguza.
Sawa sawa. Yeah, yeah.
Huyu hapa yuko slow, anaambia sasa changamka hapo.
Inuka, inuka, inuka.
Mm.
Hebu fikiria kama wote tungekuwa tunafikiria kama wanaume, leo
Yes.
Imagine.
tungekuwa mwaka
Tungekuwa mwaka 1800.
Dunia ingekuwa
1995 kila kitu kiko taratibu.
ni kweli.
Au wote tungekuwa tunafikiria kama wanawake, leo tungekuwa
Na
Tungekuwa mwaka 3000.
2040 labda mwaka 3000.
Tungekuwa mwaka 3000. Kungekuwa na zimamoto kila mahali.
mm.
Kwa Mungu akawaleta hawa ili waweze kubalance.
Yeah.
Okay.
Sasa hiyo tofauti ndio inayotusaidia mambo yaende vizuri.
Vizuri.
We need to know that difference. Ama sivyo utasema tu wanawake wanaongea sana, nyinyi maneno maneno mengi.
Mm. No. Yes.
No, ndivyo walivyokuwa created.
Na haya yanatafsiriwa kama matusi au dharau kwa sababu unajikuta unamwambia hivyo hivyo.
Yes.
Yeah.
Ili Ajisikie yuko vizuri, lazima atoe kilichokuwa ndani mwake.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe fikiria, wanasema wanawake wana uwezo wa kuongea maneno 25,000 kwa siku, wanaume 10,000, 15,000.
Kwa siku. Mhm. Mhm.
Sasa wewe fikiria, wewe mwenye uwezo wa kuongea maneno 15,000 umeenda kazini ukakaa kwenye vikao na nini,
Mhm. Mm.
Umeongea umeyamaliza.
angalau umemaliza maneno 12,000, yamebakia maneno kama 3,000. Sasa unarudi nyumbani, mama kazi yake ni kukaa tu nyumbani na watoto, watoto wako shule, hajaongea, ataongea na nani hayo maneno?
Watoto wameenda shule, mchungaji. Hajaongea tu, kaongea kidogo na jirani.
Sasa atakumwagia wewe.
Ndo umekuja sasa.
Anasema ana maneno sana huyu bwana. No, tunahitaji kuelewa kwamba kile ambacho Mungu amekiweka kwenye hizi brains ndivyo kinavyo function, lakini advantage yake unapokuwa unatembea, ndio maana tukasema ni vizuri.
Ndio. Yeah. Sawa.
Je, wawili waweza kutembea pamoja isipokuwa wamekubaliana?
Pasipo tana ya.
Yeah.
Ni vizuri kutembea pamoja.
Mhm.
Leo imekuja issue hapa, imekuja kwangu mimi baba hapa, yani sioni njia, na kuambia uamini, mtumishi wa Mungu Matilda, ukimpa hiyo issue mke wako, kwa sababu huyu jamaa kichwa yake inafikiria 1 2 3 haraka haraka, atakupa majibu kama matano manne hivi.
Yeah. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio, ndio. Mhm. Yes. Mhm. Naona?
Alafu sasa wewe kwa sababu una uwezo wa kufikiria kwa kina, unayapitia yale majibu 1 2 3 4, utapata jibu katika yale aliyokupa.
Mhm. Yeah.
Sasa kwa sababu ya viburi vyetu sisi wanaume, tumeambiwa sisi madume bwana, unaona nikimuuliza mwanamke nitakuwa nimejidhalilisha.
Mhm. Yes, kichwa. Yeah.
Matokeo yake kitu ambacho utakuwa ukitatue kwa siku 2 unachukua siku 10.
Kwa sababu umeshindwa kutumia hazina ulionayo ndani.
Watoto washafukuzwa shule, alafu linakuwa tatizo kubwa zaidi.
Mhm.
Lakini ungemtumia hazina ulio nayo ambayo ndio Mungu ameiweka pale,
Yes.
Yeah.
asa alo, hapa kuna karo ya shule inahitajika, mi hela sina.
Sawa sawa. Mhm. Tunafanyaje?
Unajua yule mama hapo hapo atafikiria mara sijui vikoba, mara atafikiria sijui nini, mara chapa anakuletea.
Mhm. Lakini ndo solution inapatikana hapo.
Alafu na unaanza kuangalia, okay, kuna hii tutairudisha, kuna hiki hiki, safi. Watoto wanaendelea kusoma.
Mhm.
Lakini kwa sababu ya viburi vyetu, na viburi hivyo ndivyo vilivyosababisha matatizo mengi.
Yes. Mhm.
Watoto wanafukuzwa shule, vitu vinarudi nyuma, lakini bado umekaa na hazina hapa.
Mm. Yeah.
Nini? Mila inakwambia,
Hampigi hatua.
wewe mwanamke usimsikilize.
Mhm.
Msikilize nani? Kasikilize wanaume wenzako tuition kule. Na hao wenyewe wamekwama.
Unaona?
Kwa hiyo wote mnakwama.
Kabisa. Kabisa.
Unajua mchungaji alikuwa anatuambia hapa ubongo wa mwanaume unavyofanya kazi ni kwamba akiingia lile box la utupu, kisayansi inasema kwamba ndo anapata tranquility, yani anatulia, yani kama yani anapata ule utulivu.
Ndio. Mhm. Yeah. Mhm.
Lakini kwa mwanamke ni maneno, yani akiongea maneno mengi ndio ubongo wake unafanya yani una settle down.
Mm. Okay. Oho. Mhm.
Kwa tukiweza kujua hizi tofauti, mimi mchungaji huwa ananisaidia sana.
Mhm. Yeah.
Akishaona pressure imetuzidi, anakuwa ananiambia, yani ananitia moyo niongee, hata kama anisikilizi kwamba anaelewa anachosema, lakini tu ananitia moyo, endelea kusema, endelea kusema, ili nini?
Mm. Ah.
Apunguze pressure kwenye ubongo. Sasa anajua kwamba nikiwa na pressure tutakuwa wote tuko kwenye tension.
Mm. Yeah.
Nakwama wote.
Umeelewa?
Mhm.
Lakini na mimi sasa kama mwanamke nikishagundua kwamba sasa hivi mchungaji yuko kwenye pressure, ameingia kwenye boksi la utupu, bora hata ninywe maji yakae mdomoni, nisifungue mdomo wangu.
Mhm. Mhm. Yes. Maana nilitaka kuuliza hapo.
Yes, yeah. Nisifungue mdomo wangu. Huwa napenda kuambia wanawake, ukiona umezidiwa na kwamba wote wawili mpo kwenye pressure, kwa sababu mwenzako hataki kelele kwa wakati ule, toka nenda hata kwenye mti, maana mti hawezi kupeleka umbea, si ndio?
Mhm. Yeah, hataki kelele, yes. Yeah.
Nenda kaambia mti, nadaiwa mimi, nadaiwa, nadaiwa mti, nadaiwa school fees, mti nadaiwa sijui kodi, mti, ili upunguze na wewe pressure kule, ukirudi angalau muwe mnaendana.
Katapike. Yeah.
Kwa sababu ukitaka kumjazia maneno wakati na yeye yuko under pressure, mnakwama wote wawili, kwa sababu sasa mtaanza kujibizana vibaya, kwa sababu wote mpo under tension, yani mko kwenye pressure, kuna kitu kinaendelea.
Muelewane. Mm. Wote wawili, yes. Yes. Ndio.
Lakini huwa pia napenda kuwashauri wa mama, si tunaongea maneno mengi.
Mm. Ndio.
Biblia inasema hivi, kimjazacho mtu ndicho kinamtoka.
Ndicho Yeah.
Okay, hayo maneno yako mengi umejijaza nini ndani mwako?
Umekula nini?
Yes, kwa sababu kama mimi nimejijaza mambo ya vikundi, niliyosikia salon, niliyosikia umbea wa jirani, uwe na uhakika kila nikiongea na mume wangu atakuwa ananiambia funga mdomo.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Maana yanakera yale, hayazalishi chochote.
Yanakera. Lakini kama nikajijaza neno la Mungu na maarifa, kitu hiki kinafanywaga hivi, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, Uwe na uhakika hata yale 25 hayafai.
Mm. Yes. Mhm.
Yaani mume wako anataka tu mbona mama umenyamaza kwa saa gani?
Yeah, atataka zaidi.
Ukispeak una point.
Yeah.
Lakini sasa wewe mwanamke umejijaza umbea, sijui kwenye vikundi.
Mhm. Mhm.
Sisemi vikundi ni vibaya, but mkikutana mnaongeaga nini?
Yeah.
Umenielewa?
Mm.
Sisemi kuongea na jirani ni vibaya, lakini mkikutana mnaongea nini?
Lakini mnaongea nini?
Kwa sababu hicho ndo kitakachokujaza.
Yes. Mhm.
Ukifika kwa mume uwe na uhakika ni hicho tu utaisha kutoa.
Yeah.
Oh, sare ya mama nani? Si fulani imemkuta amevaa, imemkaa vibaya, maana ndio ulichokuwa unaongea.
Mhm. Yes.
Lakini mimi nikijijaza kwamba kumbe ili niweze kufanikiwa kwenye maisha lazima kwanza moyo wangu ubadilike, alafu fikra zangu itabadilisha mfuko.
Yeah, natakiwa ni. Mhm. Mhm.
Nikija kwa mume wangu, mume wangu hii tutoboe.
Sawa. Hayo ndio utatoa. Yeah.
Naomba tuanze kubadilisha moyo wetu, tusome hiki na hiki na hiki, tupate maarifa haya, ili ikiingia kwenye akili zetu tutajaza mfuko.
Mhm. Yeah. Mm. Yes.
Unaweza ukaniambia hata niambia funga mdomo? Hawezi kuniambia nifunge mdomo.
Haiwezekani.
Kwa hiyo wengi tunaambiwa funga mdomo kwa sababu tunachoongea ni pumba.
Haiwezekani. Na wakati huo unaongea na mtu ambaye ana changamoto zake, ana jambo lake analitafakari.
Ana changamoto zake. Huyu ni mtu ambaye si ajabu yuko box ya kodi. Wewe unaanza kumwambia sare haijampendeza mama nani, hata kutoa mbio.
Hebu
Kabisa.
Yeah.
pata picha yule mama anaitwa Abigaili,
Yeah.
Mm.
naye angekuwa anapiga pumba na mume wake naye pumba, si wangemalizwa wote na Daudi wale.
Mhm. Kabisa.
Lakini Biblia inasema ya kwamba, napenda sana hii story kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari ule wa 3, anasema na jina la mtu huyo aliitwa Nabali na jina la mkewe aliitwa Abigaili, na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, alafu pia
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Mm.
mzuri wa uso,
Mhm.
Mm.
bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya kale.
Mhm.
Kwa hiyo huyu jamaa kwa sababu ya hali yake ya akili yake alikuwa hana utulivu.
Mhm.
Sasa fikiria mwanamke naye angekuwa hivyo hivyo hana adabu, si wangemalizwa wote?
Kabisa. Nini kingetokea? Kabisa.
Mm.
Lakini mwanamke
Kabisa.
Lakini yule mmoja alivyofanya vizuri, ukawa ni uponyaji wa mwenzake.
akatulia, akaokoa kila kitu.
Yeah.
Umeona tunachojaribu kusema.
Ndio, ndio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pamoja na kwamba tuna uwezo wanawake wa kuongea sana, lakini hebu tutulie katika Bwana ili Mungu atupe
Mhm. Amen.
Mm.
hekima ya kuyaongea yale ambayo, ili ukitoa tu neno moja au tunasema hii safi, huyu mwanamke kaweka vitu kwenye mstari.
Mm. Yeah.
Yeah.
Mm.
Sasa wote mkiwa mmevurugika, hii ni hatari.
Ni kweli.
Mm, mm.
Sana.
Amen.
Kabisa kabisa. Lakini pia katika hili swala la tofauti kati ya mwanaume na mwanamke, kuna kitu kwa Kiingereza pasta unaita abuse.
Ndio.
Unaweza kusema nini kuhusu?
Abuse. Actually, neno abuse ni sawasawa na kusema abnormal use, yani
Mm. Mm.
Mm.
matumizi yasiyo sahihi,
Sahihi, yeah.
Yes.
kwa sababu kuna normal use, abuse, abnormal use.
Mhm. Na abnormal, yeah. Yeah.
Mm.
Sasa mara nyingi tunavitumia vitu vibaya kwa sababu pia tunakosa kujua kwanza madhumuni ya vile vitu,
Yeah.
Mm. Na tofauti zilizoko pia.
kama tulivyozungumza mwanzo, na
Yeah.
Uh-huh.
tofauti zilizoko.
Mm.
Uh-huh.
Nikishajua tofauti yangu na mke wangu au tofauti ya mwanamume na mwanamke, then nitaitumia correctly, lakini
Mm. Okay.
Mm.
nikikosa kujua nitaitumia vibaya,
Yeah.
Mhm.
si ndio? Kwa
Yeah.
Mm.
sababu nimeona huyu jamaa huyu mbona ana maneno mengi, kwa nini nisi find out hivi wanawake kwa nini wana maneno mengi?
Yeah.
Ah,
Ehe.
Mhm.
ndivyo akili zao zilivyo.
Ni wajibu wako kujua.
Yes, yeah.
Okay?
Kwa hiyo nisipojua nitaanza kuwa na mbana, wengine wanaenda
Mhm. Mhm.
Utaanza kuabuse.
mpaka extent ya kumpiga,
Ne?
Yeah.
Mhm.
unamdharau,
Mm.
Mhm.
unamsemea vibaya. Wewe kazi yako kupiga kelele tu,
Mm.
Yeah.
lakini huwezi jua katika zile kelele kule ndani kuna sense mle.
Ndio uponyaji.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ukipick vitu kuna vitu anavisema.
Mm.
Mhm.
Sasa wewe usipojua kwamba mwanamume naye yuko slow katika kuthink,
Mhm.
Mm.
yaani yeye kwanza mpaka afikirie taratibu, unaanza kusema huyu mwanamume gani huyu?
Piga hesabu.
Mjinga, ana
Mjinga huyu,
Mm.
kiburi, hajibu lolote.
Yeah.
Kumbe mwenzio
Anipe ushirikiano.
hanipi ushirikiano.
hanipu, kumbe yuko boksi la utupu.
Mm.
Huna maarifa, kwa utamwabuse.
Whereas ulitakiwa wewe sasa uingilie pale kwenye ile speed slow, wewe ukaongezee kidogo kachumvi
Mm.
Mhm.
pale.
Mm. Kwa
Mhm.
Sasa ndio uwezo ulio nao kwamba sasa naona kuna hii swala tumeliongea, nilikwambia toka mwezi uliopita, nafikiri umebanwa na vitu vingi,
hekima. Mm.
Yeah.
Mm.
nilikuwa nawaza kwa nini tusiende 1 2 3.
Yeah.
Jamaa okay, sawa.
Mm.
Umeshamchomoa jamaa hapa, hata mwenyewe hajui kama umemchomoa, lakini umemchomoa.
Yes, yeah.
Yeah.
Usiende kwa kiburi kwamba wewe nishakwambia mimi, angalia imepita mwezi sasa, umekaa kaa tu hapo ufanyi kazi, wewe umekaa tu.
Mm. Mm.
Haiendi hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa na maarifa sahihi na
Ndio.
Mm.
taarifa sahihi itatusaidia tusi
Yes.
Abuse wenzetu.
abuse wenzetu
Okay.
Tusiwafanye matumizi mabaya ya wenzetu.
Mhm.
kabisa.
Yeah.
Mhm.
Na hali kadhalika pia na watoto wetu pia, kwa sababu na wao ni
Yeah. Mm.
Hivyo hivyo.
wanawake na wanaume.
Mm.
Hivi vitu tunavyoongea na vyenyewe viko kwa watoto pia.
Maana sisi tukifanyiana vibaya Ndivyo hivyo tunawalea wale watoto,
Yeah,
Exactly.
tunawapa hicho hicho.
lakini katika utofauti kuna kitu tunaitaga lugha za upendo na zenyewe zinaleta utofauti katika maisha.
Ndio.
Labda mchungaji aweze kututajia kwa haraka kuzipitia hizi lugha za upendo ambazo
Sawa sawa.
Yeah.
zinakuwa tofauti kutoka kwa mtu mmoja na mwingine.
Au wanaziita the languages of love.
Yeah.
Na uwezo wa kujua hizi lugha itasaidia sana kuepuka changamoto nyingi kwenye maisha.
Ndio.
Na kitu cha ajabu ni kwamba hizi lugha kila mtu anazo, sio watoto, sio watu wazima.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tunapozigusia labda kwenye wanandoa na kwenye familia pia ina work hivyo hivyo.
Yeah.
Mfano, hizi lugha ziko tano. Na source yake ilikuwa wapi?
Ndio.
Kuna mtu naye ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anafanya marriage counseling, anashauri wanandoa, lakini akagundua ndoa nyingi zinavunjika na zina machangamoto mengi. Kwa hiyo akamuuliza Mungu kwamba Mungu, kuna shida gani kwenye hili jambo?
Ndio.
Mungu akamuonyesha kwamba angalia swala la lugha. Kwa Mungu akaanza kumfunulia hizi lugha. Kwa hiyo moja ya hizo lugha ni lugha ya muda wa thamani.
Ndio.
Sawa sawa, eh? So tunaposema muda wa thamani tunazungumzia kuhusu mmoja anazungumza lugha hiyo kwamba mimi kwa mfano lugha ya Pastor Sayuni ni muda wa thamani, lakini lugha nyingine ni lugha ya zawadi, na hiyo labda zawadi ndio lugha yangu.
Sawa. Yeah. Sawa.
What do I mean? Kwamba ili niweze kuelewana na mke wangu nihakikishe ninampa muda wa thamani, na yeye ili aweze kuelewana na mimi ahakikishe ananipa zawadi, kwa sababu nikipewa zawadi ndio na feel napendwa.
Sawa. Okay. Oh, huu muda ndio kusikilizwa, muda wa kusikilizwa.
Nikimpa huyu muda wa thamani ana feel anapendwa.
Yeah. Oh.
Lakini sasa kwa sababu sijui, ikifika wakati wa birthday yangu hanipi keki, hanipi kadi, na sababu hanipendi huyu, hanijali.
Okay. Kwa sababu hajui. Yeah, kwa sababu wewe angefanya vile kwako ndo ingekuwa amekupenda.
Unaona? Hajui. Ningefeel wow, huyu ananipenda, kanitumia hata ka message.
Wow.
Na mimi nikihakikisha kwamba nakwepo nyumbani, namfuatilia, yeye niambie kitu gani, tuko pamoja. She feels kwamba huyu ananipenda. Lakini ni mpaka nijue kwamba hiyo ndio lugha yake.
Okay. Ah.
Lakini kuna lugha nyingine, matendo ya huduma. Mwingine anapenda kusaidiwa kazi.
Yeah.
Nirudi nyumbani nikate vitunguu hapo, nioshe vyombo. Yule mama anasikia
Raha, yeah.
Kwake hiyo ndio lugha ya upendo.
anapendwa. Kwake ndio lugha hiyo.
Anaitafsiri kama upendo. Yeah.
Anaitafsiri, yes, anaitafsiri kama upendo.
Sasa unakutana na mwanaume ambaye labda ni ajui, alafu pia tunarudi pale kwenye zile culture zetu.
Hajui lugha ya mke wake.
Yeye kaambiwa bwana kwenda jikoni, we mwanaume ni mwiko.
Ni mwiko.
Mwiko.
Na lugha ya mama ni matendo ya huduma.
Ehe, balaa lingine hilo.
Ina maana hiyo ndoa itakuwa ina matatizo kila siku.
Mi nimekutana na ushuhuda wa hivyo. Sasa nikashangaa kweli, huyu anatamani wanaporudi ananiambia mi nakereka, yani ndoa anatamani nitupe kule. Tunarudi wote, mwenzangu kashika simu, na sasa hivi si unajua kuna simu inamweka busy.
Anafutafuta kwenye viganja.
Mimi naenda jikoni naangalia mtoto huku nafanyaje? Kumbe huenda ndio lugha yake, anatamani anyanyuke.
Ni lugha yake, anatamani asaidiwe, yeye ataitafsiri kwamba huo ni upendo.
Yes, yeah.
Angekuwa ni mtu wa zawadi wala halioni hilo.
Oh, yeah.
Anasubiri tu nitapewa zawadi siku ya birthday.
Mhm.
Utarudi nyumbani hata ukimletea Big G.
Yeah.
Hiyo ndio inaonyesha utofauti tulionao. Tukiweza kugundua kila mtu lugha ya mwenzake inatusaidia.
Mhm.
Lakini kwa kumalizia, labda utumalizie hizo lugha mbili
Yeah.
Kuna lugha
Mhm.
mchungaji.
nyingine tunasema maneno ya kuthibitisha.
Yes.
Mhm.
Mwingine anapendwa athibitishwe, asifiwe.
Mhm.
Mke wangu leo umependeza. Hizo nywele.
Umepika vizuri.
Yeah.
Mama kaenda saluni kakaa masaa matatu amepaka na kucha, anarudi husemi hata neno.
Chochote.
Anasema sasa hii. Lakini kule mtaani kuna watu wanamwambia, mama umependeza.
Hapo ndio shughuli ilipokaa.
Na watu wengi tumepoteza wake zetu kwa sababu ya waume.
Mm. Yes.
Kwa sababu ndio lugha zao hatuzijui, lakini somebody else out there anaizungumza ile lugha, kwa
Mhm. Lakini kuna mwingine anasema
Yes.
automatically huyu mtu anavutwa, wala hata hakutongozwa wala lugha
ajali hiyo. Mm.
Lugha, lugha, lugha.
imemvuta.
Kwa hiyo mchungaji, ngoja kwanza. Kuna namna tu mtu anaweza kwenda kuanguka si kwa sababu ametamani kutenda dhambi.
Nyumbani hajaongeleshwa lugha ambayo ameitafsiri ni upendo kwake.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sasa mchungaji, haya mambo mtu mpaka ayajue. Sasa asipoyajua anafanyaje?
Ndio hivi vitu tunahitaji tuvijue. Vitu vingi vimeenda wrong kwa sababu ya hivi.
Yes, maarifa. Tunaangamia kwa kukosa maarifa.
Mm.
Yes.
Hujawahi sikia we houseboy katembea na mama wa nyumba?
Yes, kwa sababu gani?
Ah, wengi tu mbona.
Wala anaambia, mama umepaka nywele zako mama leo umependeza.
Amejua lugha ya mama ya upendo.
Na kwa sababu anapendwa, wala upendo unasitiri, wala haangalii
Au mama, ngoja nikusaidie begi. Yes.
Ndio.
ni aina gani ya mtu aliyempenda.
Lugha, ameongea lugha yake.
Cha msingi amempa ninachohitaji.
Yes, ameongea lugha yake.
Maana baba lugha yake ni kusaidiwa.
Oh.
Yule mtoto anasema mama, ngoja nikusafishie viatu.
Mhm. Yeah.
Mama, ngoja nikubebee begi.
Nikubebe, ngoja hii ndoo ya maji nitaibeba mimi.
Mama usiende, ngoja niende mimi. Mtoto anaona hii ndio lugha anayotaka kusikia.
Mume hana hata time. Yeye anachojua tu akirudi nyumbani awekee chakula hapo ale, asome gazeti akalale.
Mm.
Lakini kuna haja ya hiyo lugha huyu mama ana kiu nayo.
Yeah. Yes.
Lakini lugha ya mwisho mchungaji ni mguso wa mwili.
Ndani kuna utupu. Exactly.
Kuna watu wengine lugha zao ukiongea naye anataka umguse.
Yaani mi natamani, unajua nimekuja kugundua kuna watu wengi wanatuma maombi wanafikiri ni swala la kuombewa kwenye ndoa hapa hapa, kumbe
Yeah.
Knowledge.
ni swala la elimu,
Maarifa.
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 Yes.
Yaani akijua alafu akaingia kwenye kufanya, pepo limeondoka.
Amemaliza biashara, amemaliza biashara. Yes.
Linaondoka.
Na ndio maana tunaomba hatuoni mabadiliko yakitokea.
Kwa sababu hatuna maarifa.
Oh.
Tumeangamia.
Unajua kile kitabu cha Yakobo kinasema mnaomba lakini mnaomba vibaya, ndio maana mpokei.
Yeah.
Unajua lile neno vibaya manake tumekosa maarifa au tunaomba kwa matakwa yetu wenyewe.
Yes. Mm. Yeah.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo most of hivi vitu vinatokea kwa sababu tunakosa haya maarifa. Sababu kwa mfano hii lugha ya mwili, ya kimwili, mtu mwingine lugha yake ni ya kimwili, yani kwamba mpaka umshike mkono hivi,
Mhm. Kabisa.
Umpapase, anasikia
Mhm.
umpapase,
he.
Na mwingine anatamani afanyiwe hivyo hata mbele za watu.
umkumbatie.
Hajali, ndio lugha yake.
Sasa shughuli,
Sasa dada Matilda, hiki kitu kiko mpaka kwa watoto wetu.
Yes.
Okay.
Fuatilia watoto wako.
Yeah.
Kuna mmoja utaona ukirudi nyumbani anakukimbilia, anakuuliza umeniletea nini?
Yeah.
Lakini mwingine anakuwao,
Mwingine anakukumbatia
Yeah.
ikimaanisha yule umeniletea nini, lugha yake ni zawadi, na
zawadi.
Okay.
huyu wa kukuwao ni mguso wa mwili. Sasa huwezi kusema wewe kila saa unauliza zawadi zawadi, umemmaliza huyo mtoto.
Oh. Kwa hiyo sio kwamba ni ngumu kujua, ni kuingia kwenye wajibu tu wa kutaka
Sio ngumu.
Ni rahisi sana
Yes, sio
kujua, yani okay.
kujua.
ngumu, sio ngumu.
Na usipozungumza lugha hiyo kwa mtoto, uwe na uhakika kuna mtu mwingine ataizungumza kule, lakini ataizungumza kwa nia mbaya.
Mhm. Yes.
Yes.
Mtoto anakuja kwa kila saa kukumbatia, sasa huyu naye kumbatia kumbatia hapa, hebu nenda huko.
Kila saa unataka tu kunikumbatia, kumbatia, ishie huko. Lugha yake umeimaliza.
Kuna mwingine atamkumbatia,
Ataenda
Yeah.
atahamia kule.
atamkumbatia mwingine.
Sijui mjomba anakaa pale
Imeisha hiyo.
Yes.
nyumbani, unaona anamkumbatia na kenyeka anapenda, ukasema mjomba anampenda. No, yule mtoto amekosa ile lugha kwa
Ameongea lugha yake.
Yeah.
Yes.
mama na baba, ameipata kwingine. Kwa hiyo amevutwa. Na bahati mbaya hawa watu watakuwa abuse.
Ndio hapo tunapokuja kwenye malezi.
Umeona?
Yeah, yeah.
Unakuta wakina wenzangu na sisi labda tulizaliwa wazazi hawakuwepo, tukalelewa tulivyolelewa, matokeo yake kuna vitu hatukuonyeshwa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo tumekuja kwenye ndoa tuna majeraha, tuna maumivu,
Tulikosa.
Yes.
tumekutana na mtoto wa mzazi mwenzangu huku na yeye ana ya kwake,
Naye huko
Yes.
namna ya kunibeba hajui mimi na kwa hiyo tumejikuta
Kwa hiyo hiyo ndoa iko hatarini na ina vurugu nyingi sana, lakini kwa sababu ni maarifa.
kwa hiyo unakuta wao watu wanakuwa hatarini. Kwa mfano sasa huyo mama anafanya kazi ofisini.
yeah.
Kule ofisini kuna kijana kamletea chai, dada fulani, ngoja nikupe kikombe cha chai hapa.
Mhm. Ndio.
Lakini alikuwa anataka ile lugha ipate kwa mume wake, haipati.
Haipati.
Na sio kwamba mume wake anafanya makusudi, hajui.
Matendo ya huduma. Hajui, hajui.
Hajui.
Umeona hiyo?
Ili somo inabidi turudie. Unajua mchungaji, mimi napokea message hapa, yani kama mwandishi wa habari nikizisoma hizi message, nikizifungua hizo message nikakusomea message 10 15, unagundua majibu yako kwenye haya mlioyazungumza, kwamba kuna mwanaume mmoja tu ameingia kwenye ndoa na kiburi chake, akafunga masikio, aelewi chochote, yeye kasimama kama baba, kama mfalme.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna vitu hajui, kuna vitu hajajifunza, kuna vitu hataki kujifunza.
Yeah.
Maana issue sio kwamba umeingia unajua hujui.
No.
Umeshaingia unafanyaje sasa ili
Unafanyaje?
Yeah, yeah.
ujue namna ya kwenda na huyu kiumbe?
Na kuna kitu nadhani labda tutakizungumza huko mbele cha circles of influence, ile miviringo ya ushawishi.
Mhm. Yeah. Mhm.
Mtoto yuko na wazazi, anachokiona ndicho anachokiingiza.
Ndio. Yeah.
Anakiakisi.
Ameona jinsi gani baba anavyomtendea mama yake, anamjibu tu vibaya,
Mm.
Yeah.
anamfanya tu kama na yeye anajua, oh, kumbe na mimi nikioa ndio style ndio hii.
Mhm.
Au mama anamtukana tu baba. Kwa hiyo binti anajua kumbe wanaume ni wa kutukanwa tu.
Yeah.
Kana tu
Okay.
Yeah.
Anaondoka na hilo.
Mhm.
na hilo.
Anakuwa hivyo.
Yeah.
Ule mstari wa kwenye Mithali 22 mstari wa 6 anasema mlee mtoto ipasayo.
Mhm. Katika njia.
Kwa hiyo ina maana kuna njia ipasayo,
Yeah. Mhm.
Mm.
ndio kupata maarifa kama haya, kwamba mtoto anapoanza kukua nijue kwamba huyu jamaa lugha yake ni hii hapa, so ngoja nimfundishe bwana, kuna hivi lugha.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo unapokuwa jua kwamba hata ukija kuolewa kuna hili swala.
Yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo yule mtoto anaingia na understanding. Shida tulionayo leo ni kwamba kwa mfano Watoto wa kike wanakuwa overtrained.
Ndio. Mhm.
Sasa sijajua wanawatrain nini.
Mhm.
Kwa sababu mtoto wa kike akiwa mdogo anaambiwa wasichana wakaaje hivyo, weka miguu pamoja.
Anaambiwa bana miguu wewe, anabana.
Ameshaanza training. Akifika sio hatuchezagi tukiwa tunafunua funua sketi, weka sketi yako, vaa nguo za heshima, hujui kupika, panga vitu vizuri sijui.
Anaambiwa ujue kupika, ujue kuosha vyombo.
Lakini huyo mwanamume anaambiwa we dume.
Katoto kanacho kakacheze kule.
Sasa qualifications za dume ni nini?
Mhm.
Katoto ka kiume kanaenda kanacheza huku, kakirudi kanakuta tu ugali tayari.
Yes, akilia anaambiwa wanaume hawaliwagi. Bas amemaliza.
Haambiwi kuosha vyombo, haambiwi kufanya usafi, haambiwi mambo ya kufua inavyopaswa.
Aambiwi afanyi chochote. Yes.
Yaani hivyo vitu vyote vya msingi apewe.
Mhm.
Sasa to make the matters worse, yule binti ikifika wakati wa kuolewa anapigwa kitchen party, anapigwa
Mhm.
Send off yote anaambiwa mwanamke tu,
sijui send off, yote atapewa.
Yeah.
mwanamke, mwanamke, mwanamke.
Anaenda kukutana na kichwa hicho cha upande wa pili.
Kijana anaenda kuwa mtu ambaye yuko overqualified.
Anaingia kwenye ndoa ana degree ya maisha.
Mhm.
Yaani anajua sitaki kufanya hivi, nataka kufanya hivi, sitaki kufanya hivi.
Yeah.
Mume amekuja na certificate, ameitoa labda tuition ama kwa marafiki au nini.
Mhm. Yeah. Yes.
Sasa huyu mwenye degree na certificate tukiwaweka pamoja,
Wanaishi inakuwaje?
Shida
wanaweza kweli wakaqualify hapo bila kuona
ni shida.
Ni hatari.
maarifa au msaada wa Mungu?
Ni hatari.
Lazima itakuwa ngumu.
Ni shida. Na ndio maana leo unasikia mabinti wengi sana sasa, mimi sitaki kuolewa, nataka kuzaa.
Yeah.
Kabisa. Yaani hiyo lugha iko mpaka kanisani.
Na imekuwa shida sana.
Yes.
Mpaka watu wameokoka kabisa.
Lakini shida iko kule kwenye misingi, malezi, ile njia ipasayo wazazi tunaijua.
Okay.
When the foundations are
Mhm.
Maana hayo maelekezo yote yako huku ndani kwenye neno la
shaken.
Mm.
Mungu yapo.
Yeah.
Jinsi gani tunavyopaswa kuwalea watoto. Biblia inasema apataye mke.
Amepata kitu chema, amepata
Amepata kitu chema.
Kwa hiyo ninapomlea binti yangu, mimi kama baba, mimi kama mama, nianze
kibali.
Mm.
kumlea kama mke wa mtu fulani.
Yes, ili akawe kitu chema
Ninapomlea mvulana wa
Ili akawe ni kitu chema na kibali kwa wanakokwenda.
huko. Mhm.
kwangu, nimlee kama mume wa binti fulani ambaye tayari amelewa kama mke.
Yeah.
Kwa yule kijana anapokutana na huyu
Ndio.
msichana tayari ana quality za mke,
Na mume na mwanamume ana qualities za
Yes.
za mume.
mume.
Yeah.
Nani anayepaswa kufanya hivyo vitu?
Yes.
Wazazi.
Kwa hiyo wakikutana hawa lazima kitokee kitu fulani bora sana.
Exactly.
Yes.
Exactly. Lakini sisi tuko busy kuhakikisha kwamba watoto wanaenda shule,
Yeah.
Mhm, umelipia ada
school fee imelipwa, wanakula, wanavaa,
Wanakula, kodi imelipwa.
kabisa.
Lakini je, tunatengeneza waume na wake ambao ndio kinakaa muda mrefu?
wamelala, bla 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 bla.
Na ndio maana kwenye ndoa tunapewa cheti ili siku ya ndoa, ikimaanisha you will never qualify.
Mimi nafikiri hapo ndo tunakosea. Mhm. Okay.
Yaani ni masomo ya milele.
Keep learning.
Keep learning.
Keep learning.
Ndio maana umepewa mapema kabisa, hujasubiri kwamba uhitimu ndio upewe cheti.
Cheti tunakupa leo.
We shika cheti chako nenda kajifunze.
Kama
Endelea kujifunza. Kwa hiyo wazazi bado tuna mchango mkubwa sana kwenye masuala ya ndoa za vijana wetu.
Yes. Yeah.
man.
Kwamba can we go back kwenye drawing board tujifunze tunawezaje kuwasaidia hawa watoto
Yes.
Yeah.
ili wawe waume wazuri kwa ajili ya wake zao, na mwisho wa siku watengeneze kile kitu ambacho Mungu alitaka akipate kutoka kwa hii couple,
Mm. Hapo baadaye. Yes. Yeah.
Yeah.
waweze kufulfill. Na shetani anacheka, anasema yes, hapa nimewapata, acha wazunguke, nitawadundia hapa.
Ndio. Mm.
Kwa unakuta ndoa zinafungwa baada ya mwezi, miezi miwili, zimesambaratika.
Hazikai kabisa.
Lakini labda ndugu msikilizaji na ndugu mtangazaji, tuone umuhimu wa swala la ndoa.
Ndio.
Labda mtu anaweza akanajiuliza kwa nini tumeongea sana na mambo yote haya.
Yeah. Yes.
Ukiangalia katika vitabu vitakatifu na hasa hususan Biblia, Mungu alianza na ndoa.
Yeah. Ndio, ndio. Mm.
Hakuanza na wachungaji, hakuanza na manabii, hakuanza na maaskofu, hakuanza na mitume, alianza na watu wawili, Adam na Eva, ndoa.
Okay. Mhm. Ndoa. Mm.
Angalia katika Ufunuo, atamaliza na ndoa.
Yeah.
Ya mwana
Mm.
Yesu Kristo
kondoo.
Wow.
akiwa ndiye mwana kondoo na bibi harusi yake kanisa.
Yes. Mhm.
Ikimaanisha hapa katikati kote Mungu alitegemea hizi ndoa alizozifanya tangu mwanzo zitembee kiufalme kiasi ambacho ile ndoa ya bibi harusi wa mwisho isiwe na shida nyingi.
Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini hebu angalia ndoa zetu.
Mhm.
Tuko tayari kuwa mabibi harusi kweli?
Hilo ni swali la kila mmoja kujiuliza.
Mungu atusaidie sana. Yeah, lakini kama Mungu alianza na ndoa na atamaliza na ndoa, tusichukulie ndoa kwa wepesi.
Yeah. Mhm. Na hilo linaturudisha pale pale kwamba kama Mungu alianza na ndoa, leo una kazi ambayo umeipa kipaumbele kuliko mwenzi wako.
Yeah. Ndoa yako, yes.
Ni mchungaji, ni mtumishi, umekipa kipaumbele hicho kuliko familia, na mwisho wa siku hicho unakifanya kwa ubora sana.
Yeah. Yes.
Lakini tuna watoto leo wanasema mimi nikiwa mtu mzima sitaki kuwa kama baba yangu.
Yes, kwa sababu haupo nyumbani.
Lakini yes.
Yeah, haupatikani.
Yeah. Na huenda baba ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu mkubwa tu.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu umetoka kwenye asili ya kimungu. Mungu yeye alianza na ndoa, familia kwanza.
Yes. Na atamaliza na ndoa.
Ehe.
Yeah.
Yeah, unajua priority, vipaumbele, Mungu kwanza, Family, ministry, alafu mambo mengine.
Mhm. Yeah. Ndio. Yes. Mm-hmm. Na ndio maana tukileta huduma ya pili hapa kwenye familia haiendi.
Hapo kuna shida.
Haiendi. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja,
Mwenzi wako anaikataa.
akawa ananiambia yeye priority ya maisha yake. Sasa cha kwanza Mungu, cha pili akataja timu moja ya mpira.
Yeah.
Mimi nilishangaa sana.
Hata sio huduma, timu ya mpira.
Timu ya mpira. Cha tatu akasema fedha.
Na ndio inayomgombanisha na mke wake au mume wake.
Kwa hiyo nikamuuliza, mke wako yuko wapi?
Yeah.
Yule jamaa alicheka kwa sababu aligundua kwamba kumbe hata mke sijamweka kwenye hiyo orodha.
Watoto wako wapi?
Hayupo naye, na ndio maana hicho kinawagombanisha. Anapotoka kwenda kuangalia mpira, anaambiwa anaenda kwenye mchepuko.
Yes.
Kwa
Yes.
Exactly.
nini?
Sasa umeweka kipaumbele, umeweka wapi?
Mpira una sehemu kubwa kuliko hata huyo mke. Mm-hmm. Yeah.
Na Mungu anasema asiyejali wa nyumbani kwao ni mbaya kuliko asiyeamini.
Wakwao.
Yeah.
Watumishi wa Mungu, natamani tuendelee, lakini kwa habari ya leo naona muda umetutupa mkono kweli kweli. Labda niwape nafasi tu tunapomalizia. Tunamwambiaje huyu mwanafamilia, huyu mwanandoa?
Yeah.
Kuna mwingine anasema no, mtumishi wa Bwana Pastor Sayuni na Pastor George, mimi ndo haya mambo nayasikia leo yote.
Kwa mara ya kwanza.
Yes. Alafu sasa unajua ni mengi eh? Unaangalia hili la kuambatana limefeli. Hili sijui la mila na desturi ndio niko humo humo. Hili sijui la kujua mke wangu ana nini, mume wangu ana nini, hili ndio limetuua.
Yeah.
Hata tulipo hapa tumeshikiliwa na kinyuzi kidogo tu kinachosema niko hapa kwa ajili ya watoto labda.
Mm. Yeah.
Unamwambiaje mtu wa hivi alafu tuingie kwenye maombi tumalize kipindi kwa siku ya leo?
Mm. Nitaanza tu kwa kumwambia kwamba kama nilivyotangulia kusema, Mungu alianza na ndoa na atamaliza na ndoa, ikimaanisha kwa Mungu ndoa ni kitu cha msingi sana na kitu cha muhimu.
Ndio. Yeah. Sawa. Mm-hmm. Ndio. Yeah.
Na kwa sababu pia kwa dini zote angalau unazojua ni kwamba tunakubaliana muasisi wa ndoa ni Mungu.
Yeah.
Nitamwambia arudi kwa muasisi wa ndoa, arudi kwa muasisi wa ndoa amsaidie.
Yeah. Yeah, okay. Mm.
Mungu anaongea, hata sasa Mungu anaongea.
Amen.
Yaani anaweza akakusaidia kwamba kwa hapa ulipofika, kilichokukwamisha ni 1, 2, 3.
Mm. Sawa.
Wengi ni wavivu wa kumrudia muasisi wa ndoa atusaidie.
Mm.
Ni rahisi kumuomba rafiki, ni rahisi kumuomba jirani, ni rahisi kutaka msimamizi wetu wa ndoa aongee na sisi, ni rahisi kutaka kwa sijui vikundi ama niingie kwenye mtandao, lakini majibu yapo kwa muasisi wa ndoa.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Wando ambaye ni Mungu mwenyewe.
Tukirudi kwa muasisi wa ndoa kwenye drawing board, kama alivyosema mchungaji, ramani yetu ya nyumba hii hapa, turudi kwenye ramani ya awali, nyumba itajengeka.
Mm. Yeah. Yeah. Yes.
Ya Ufunuo 2 mstari ule wa 5 anasema hivi, basi kumbuka ni wapi ulipoangukia, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. Usipotubu. Kwa hiyo tutubu.
Yeah.
Kutubu kama nilivyosema, change your mindset.
Mm.
Badilisha mwelekeo.
Amen.
Sasa nimegundua kwamba kwa hiyo nibadilishe mwelekeo, nirudi kwa muasisi.
Hapa ndipo nilipoteleza hapa. Mm.
Muasisi sasa ndio kama hivi anatuelekeza kwenye Zion Impact Radio, sikilizeni basi.
Yeah, ya kufanya. Yes. Mm-hmm.
Mnaanza kusema kumbe ndio hiki tunatakiwa kufanya.
Yeah, yeah.
Mm-hmm.
Turudi, na Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Anasema Biblia inasema kwamba Mungu ni mwaminifu.
Mm-hmm.
Haijalishi hata kama dhambi zenu zimekuwa nyekundu kama sijui nini. Sasa mimi nitazisafisha kwa
Atazibadilisha. Mm.
Yeah.
nyeupe kama theluji. Alafu tutaanza pale pale, tunaanza upya.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo mimi niwaambie wanandoa, hata na watu walio kwenye mahusiano, hatujachelewa bado.
Yeah. Mm-hmm.
Hata kama ndoa yako ina miaka 50, bado Mungu atarejesha miaka.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Si ndio?
Yeah, kabisa kama
Yeah.
Anarejesha ile miaka.
mlivyoanza pale awali, ndio.
Na katika hicho kipindi kilichobaki utaona raha katika nchi ya walio hai.
Mm-hmm. Amen.
Amina, amina, amina.
Kumbe inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Na msikilizaji wa 101.1 Zion Impact Radio, tunapokaribia kufika mwisho wa kipindi hiki cha siku ya leo, kumbuka tu tumekuwa hapa na watumishi wa Mungu hawa, na hawa watumishi wa Mungu wanapatikana hapa Zion Church. Kwa hiyo ukija Zion unampata pasta na pasta Pastor George pamoja na Pastor Sayuni. Ni watumishi wa Mungu wanatumika hapa, na haya yote wanayoyasema ndio wanayoyaishi. Unajua mtu ambaye anaishi kila anachokisema anaonekana. Mimi nimewaona walipokuja hapa, pastor amebeba mkoba wa mke wake miaka 28 na wanayaishi maisha ya kufurahiana. Kwa kweli kuna kulipa gharama. Kwa hiyo usiogope, na wewe hapo ulipo bado unaweza ukaanza vizuri na Mungu tena, na Mungu akakuletea akakurejeshea ile miaka ambayo mlipoteza aidha kwa kutokujua. Basi wakati huu ni wakaribishe tuombe Wasikilizaji, watu wengi katika haya haya tuliyoyazungumza leo wanahitaji msaada wa Mungu. Hata haya hapa kusema kwamba waanze upya na Bwana, ninaamini wapo ambao wanatamani kuanza upya na Bwana. Kwa hiyo niwakaribisha watumishi wa Mungu, mtuongoze kwenye maombi, labda kama mtatuongoza kwanza sala ya toba au vipi, lakini najua wapo watu ambao wanasema ili neno ni la kwangu na ninatamani kuanzia hapa niendelee. Kwa hiyo wapo ambao wanatamani kuanza upya. Karibu.
Yeah, basi pale pale ulipo, unaweza kuwa umesikia haya maneno ambayo tumeyazungumza na ukajitathmini ukaona ni wapi ambapo pana changamoto, na sisi tumesema ya kwamba ufumbuzi ni kumrudia Mungu. Kwa hiyo tunataka kuomba pamoja na wewe, na kama utaweza kufuata sala hii, kama uko ni mume na mke au uko ni wachumba au uko peke yako, popote pale ulipo, hebu omba pamoja nasi. Sema, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako.
Tunakuja mbele zako.
Tunakushukuru kwa neno.
Tunakushukuru kwa neno
ambalo tumelisikia
siku Siku hii ya leo.
hii ya leo. Neno lako linasema, kuingia kwa neno lako, kunatia nuru.
Neno lako linasema, kuingia kwa neno lako Kunatia nuru.
Leo tumepokea nuru.
Leo tumepokea nuru ambao ni uzima, na huo uzima Umeingia ndani yetu.
ambao ni uzima, na huo uzima umeingia ndani yetu. Tunakushukuru.
Tunakushukuru.
Tumetambua changamoto zetu.
Tumetambua changamoto zetu.
Tumetambua pale tuliposhindwa, pale tulipokwama, Mungu, tunatubu mbele zako.
Tumetambua pale tuliposhindwa, pale tulipokwama. Mungu, Tunatubu mbele zako.
Tunaomba uturehemu, Tunaomba utusamehe.
Tunaomba uturehemu. Tunaomba utusamehe.
Hatukufanya sawa kwa waume zetu, au kwa wake zetu, au kwa watoto wetu, Lakini katika majira haya, umetutembelea.
Hatukufanya sawa kwa waume zetu, au kwa wake zetu, au kwa watoto wetu. Lakini katika majira haya Umetutembelea.
Tunakushukuru kwa sababu unatupa mwanzo mpya.
Tunakushukuru kwa sababu Unatupa mwanzo mpya.
Tunaomba mwanzo mpya kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye familia zetu, na kwetu sisi, kama waume, na kama wake, tupe kuanza upya.
Tunaomba mwanzo mpya kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye familia zetu, na kwetu sisi kama waume na kama wake, Tupe kuanza upya.
Ponya majeraha, Kuna maeneo tumeumizwa, kuna maeneo tumeumia, tumekata na tamaa.
Ponya majeraha. Kuna maeneo Kuna maeneo tumeumia, Tumekata na tamaa.
Leo tunarudi, Tunaomba utupokee, Tunaomba utuoshe dhambi zetu, makosa yetu, na maovu yetu, Tuanze upya na wewe.
Leo tunarudi. Tunaomba utupokee. Tunaomba utuoshe dhambi zetu, makosa na maovu yetu. Tuanze upya na wewe.
Ile ahadi uliyoitoa katika Yoeli, ya kwamba utairejesha miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na parare.
Ile ahadi uliyoitoa katika Yoeli, ya kwamba utairejesha miaka iliyoliwa na na madumadu Na parare.
Tunaomba ile miaka irejeshwe.
Tunaomba ile miaka irejeshwe.
Turejeshe miaka ya furaha katika jina la Yesu.
Turejeshe miaka ya furaha Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya kipindi hiki na msikilizaji wetu ambaye amekuwa akitusikiliza. Ni maombi yetu ya kwamba Roho wako Mtakatifu ambaye alikuwa anaatamia katika uso wa maji, na alipokuwa akiatamia, Bwana alipotamka nuru pamoja na ule ukiwa pamoja na utupu, na hakika ikawa nuru. Basi tunaomba Roho wako Mtakatifu akaatamie katika familia, katika ndoa, katika maisha ya watoto wako, ili Bwana anapotamka nuru kupitia neno lake na ikaweze kuwa ni nuru, hata kama kuna ukiwa, hata kama kuna utupu, hata kama kuna hali mbaya katika ndoa na familia, acha nuru ya Bwana ikapate kwenda kupita katika familia hii, katika ndoa hii, kwa watoto hawa, katika jamii hii, ikapate kwenda kuachilia uzima, na huo uzima umebeba nuru ambao hakuna giza inaweza kulishinda. Baba, tunaweka watoto wako hawa mikononi mwako, ukawatembelee upya kwa utukufu wa jina lako tumeomba tukiamini. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi niwashukuru sana watumishi wa Mungu, asanteni kwa kuwa nasi hapa.
Amen.
Tunaamini bado tutakuwa pamoja.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Sisi tunashukuru sana.
Mungu awabariki sana. Msikilizaji wa 101.1 Zion Impact Radio, basi hapa ndipo tunafika mwisho wa kipindi hiki cha leo. Kumbuka kipindi kinakujia kila siku ya Alhamis 3 kamili mpaka 5 kamili na Jumamosi 3 kamili mpaka 5 kamili. Na iwapo una maswali na ungetamani kuuliza, unatamani kuzungumza na watumishi wa Mungu, basi nikupe namba hii tu ya ofisi, ni hapa Zion, moja kwa moja utanipata, na hata kama utataka kuongea na watumishi wa Mungu hawa, mimi nitakuunganisha nao. Namba hii ya simu ni 0753 89 67 9.
9 0753 89 67 99. Basi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umechagua Zion kuwa kituo chako bora kabisa cha matangazo, na nikwambie tu haya maneno ya Mungu unapoyapata namna hii, ukipata nafasi basi sisi wanawake tumeambiwa tunazungumza. Kwa hiyo kama kuna moja ya kitu ambacho unatakiwa ukiseme, basi ni kusema haya uliojifunza. Sema na rafiki yako mkikutana kwenye kikoba kule na kadhalika, basi semeni haya mambo ambayo yatajenga ufalme wa Mungu ndani yetu. Kukuendeshea kipindi hiki naitwa Matilda Mlai wa Jojo. Wakati mwingine na siku nyingine, bye bye. Karibu uendelee kumwabudu Bwana.